Safi balozi, karibu katika upeo wa siasa, ikiwa ni tarehe 22. Mwaka umeisha tayari, ikiwa ni tarehe 22 mwezi ni wa 11 mwaka wa 2025. Niko na kiongozi hapa katika studio, acha nimpe nafasi ili asalimie watu, si mgeni, so nimpe tu nafasi asalimie watu.
Hajambo wasikilizaji wa redio yetu. Mimi sijambo, majina yangu ni Ben Gathogo Kihanya, mmoja wa viongozi hapa katika Nakuru Town East na mtarajiwa mgombezi katika kiti cha ubunge hapa kwetu eneo bunge la Nakuru Town East.
Thank you very much, mheshimiwa.
Asante.
Wacha tuanze moja kwa moja balozi, unajua ya kwamba tuko katika redio yetu online Facebook page live, ingia tu huko alafu utakuwa unatupata moja kwa moja ili tuwe na mheshimiwa Ben mpaka saa 2 usiku. Tunataka tu tuchanganue mambo kadhaa wa kadhaa, mojawapo ikiwa hii speech ama State of the Nation Address ya President Ruto hivi majuzi.
Naam.
Kikapu hicho kilitubebea nini? Alafu cha pili ni pia kikapu cha Ben Gathogo katika Nakuru Town West hapa pia imebeba nini? Lakini kwanza tunataka tuanze na mheshimiwa.
Naam.
Kuna tu mambo hapa, tuko na uchaguzi ndogo ndogo date 27th hii wiki yenye tunaenda.
Thursday.
In a nutshell, Analysis inafanya yako inasemaje?
Naam.
Najua ya kwamba kuna sehemu ndogo ya wadi zaidi ya 10, alafu maeneo bunge pia zaidi ya tano, si ni kweli?
Naam.
Kwa jumla ni kama 24 huko, there are many, si ni kweli?
Naam.
Ukifanya assessment across the country, because I know unafanya a lot of movement across the country mkifanya siasa na maendeleo, what can you tell the people about this by elections na pia preparations za IEBC?
Naam, mwanzo kama vile ambavyo ulivyotaja, ni mtihani mkubwa sana kwa IEBC namna itakavyoendeza uchaguzi hizo. Itaweka aidha imani ama imani itakuwa ya kwamba imedidimia.
So inategemea IEBC.
IEBC. Kwa sababu IEBC ndio tume maalum ambayo imetengwa kuwa kama referee wa mchakato wa kisiasa hapa nchini Kenya. Na kwa muda mrefu tumekaa bila IEBC, ikizingatiwa kwamba ile iliyokuwepo, tume ilifurushwa na ikachukua muda sana ili ya kwamba tuwe na hii ambayo iko sasa. Kwa hivyo mtihani wa kwanza ni kwa IEBC kuweza kuendesha uchaguzi uwe huru, uwe haki na kila mtu aweze kuweza kuridhika. Na tuliwaona pale Kasipul Kabondo, wakitoa matamshi ambao ni hivyo ndivyo referee anatakana.
Kabondo Hiyo ni IEBC.
IEBC. Anatoa yellow card na wanasema mkiendelea na machafuko, watu wakiendelea kwamba badala watu kuongea, badala kushindana kwa misingi ya sera, watu wanachukua fimbo wanapigana, hata wengine wanapoteza maisha. Basi itakuwa wale si wagombezi tena, wale wanakuwa ni wabambe wa kivita na wanatakana kuondolewa, na inatakana kuwa hivyo kila mahali, kwa sababu hatupeleki majangili ama wakora bungeni.
Kila mahali,
Bunge tunaita the term honorable, ni mtu ambaye ana heshima ya aina fulani. Kwa hivyo tunafurahi na tunasema kwamba IEBC ingeendelea na hiyo njia, tutaanza kuona hivyo. Lakini walifanya hivyo Kasipul Kabondo na wakaonya dhidi ya hongo, wakaonya dhidi ya fujo. Lakini tulipoenda mbele tunaona watu wanapiga laini foleni na wanapatiwa pesa. Hatuwezi kuwa na sheria upande mmoja wa nchi ambayo upande mwingine inakuwa kwamba ni mkono mlegevu wa sheria.
Na same referee.
Na referee ni mmoja. Na sheria ijui mkubwa. Mtu yoyote anayevunja sheria, inatakana serikali ama sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo on one hand tunawasifia kwa kazi ambao wanafanya Kasipul Kabondo. Upande mwingine tunaona ni kana kwamba mkono unalegea. Hasa upande wa mbele mahali ambapo tunaona watu wanapiga foleni, watu wanapewa fedha. Na hata vyama vya upinzani ni vibaya kusema kwamba watu wawekwe wakule pesa na wapige upande hii. Hongo ni hongo Na hongo inapotumika inaharibu uchaguzi wakati wowote. Kwa hivyo kusikue ya kwamba kuna sheria ya hawa na ambao si sheria pale. Sheria ni ikate pande zote, Mbele na nyuma, kila mahali, ili iwe sheria ya nchi ya Kenya.
Mbele na nyuma.
Jambo la pili ambao tumeona kwamba ikiendelea, kuna vuta ni kuvuta ya vyama ambao inatakikana na ingekuwa kwamba Ya, hiyo ni normal.
Hiyo ni normal.
Ingekuwa kwamba wanashindana kwa misingi ya sera, ingekuwa ni vyema zaidi kuliko slogans, nyimbo. Ingekuwa tunajua sera ya mtu fulani ni hii hapa na sera ya huu mwingine ni hii, ili yule ambaye atakuwa na sera kali, huyo ndo tunaunga mkono, huyo ndiye anapelekwa bungeni, sababu bungeni ni mbunge wa nchi ya Kenya, si mbunge wa chama. Ni ile tu ya kwamba chama kimempeleka pale aweze kukisaidia katika hali ya kupeleka manifesto ya chama hicho mbele, na kwa sababu manifesto ya chama huwa ni kuwa Kenya iendelee mbele. Sasa tunapeleka yule champion wa mahali fulani ambaye anajua sera ya chama hicho, ndo tunampeleka bungeni. Kwa hivyo
awe ya usaidizi
awe wa usaidizi kwa taifa nzima.
kwa jumla.
Na mimi mtoa mfano ya kwamba one time MP ambaye alikuwa akiitwa Karue alipeleka mswada wa CDF bungeni. Licha ya kwamba kwa sasa imesemekana si haiambatani na katiba, CDF imesaidia watu wengi kupata elimu, imesaidia watu wengi kupata infrastructure, police stations, mashule, na ilipelekwa, mswada huo ulipelekwa na mtu mmoja. Kwa hivyo hata mtu mmoja awe wa chama kipi anaweza kuwa mtu wa msaada sana kwa mamilioni ya wananchi, akiwa kwamba amechaguliwa vizuri na akiwa na akili timamu ya kuweza kupeleka taifa mbele.
Eti akiwa na akili
timamu na kupeleka taifa mbele.
Yani as leaders nyinyi pia sometimes mnajua akili saa ingine haikui timamu.
Inakuwa kwamba unaposikiliza watu vile ambavyo wanashindana, mimi husema mtu yoyote asome article 10 Ya katiba ya Kenya, kipengee namba 10 imeorodhesha mambo ambayo yanatakana kwa kila kiongozi, kila Mkenya, ili ya kwamba aweze kufuata.
ya katiba cha Kenya.
Na kwanza wanasema patriotism, kupenda nchi yako, kuwa ya kwamba wewe na nchi yako, Uzalendo.
Uzalendo.
Huo uzalendo unatakana kupatia Kenya jitihada yako yote ili ya kwamba Kenya nayo inakubariki kwa njia ambazo ni spesheli. Kwa hiyo tumeona vyama vikishindana kwa misingi ya kifedha, misingi ya kikabila kwingine, na sera inachukua nafasi kidogo sana. Na sera ndio tunataka sana, sababu tunasema siasa komavu ni chachu ya uongozi bora na maendeleo.
Mheshimiwa, hebu nikukate kidogo.
Naam. Naam.
Juu naona time imeenda na mi najua we unakuaga na packages, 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 ha?
Naam. Naam.
Hebu turuke kwa moja hapa, alafu sasa tukirudi tuingie Nakuru Town East, eh?
Naam.
Sisi ni taifa, A sovereign state vile unasema, na tuko na majirani, Uganda hapa, Tanzania hapa.
Naam. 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 Naam.
So far, kama mchanganuzi pia ya masuala ya foreign policy, in terms of foreign policy as a country, where are we, how are we performing?
Naam. Ndio. Naam. Ni ya kwamba tumezungukwa na mataifa na sisi 2010 tulipiga hatua kubwa sana, sababu tulijitengenezea katiba wenyewe, tukawacha ile ya kikoloni, tukaweka mamlaka yote kwa wananchi na tukawapa mamlaka ya kujiongoza, kujieleza, kujiendelesha. Wale Watanzania, wale Waganda kabla ya 2010 katiba zao zilikuwa more progressive kuliko yetu, lakini walipojiandikia katiba haikuingia mioyoni mwao, ilibaki tu ni makaratasi ambayo yamenukuliwa mambo ambao wangependa kuwa. Lakini uzuri wa Wakenya walichukua katiba yao, wakaisoma, wakaivaa na ikawa ni ndani yao.
Kwa hivyo iko kwa nafsi Sasa hata ukijaribu kutoa ukatiba kwa Wakenya ni kibarua ngumu sana.
So iko kwa nafsi za Wakenya.
Kurudisha Kenya nyuma ya 2010 sasa itahitaji pengine jeshi. Lakini kukua tu hali tulivu, Wakenya wataenda mbele, hawatarudi nyuma.
And do you feel hiyo internalization, hiyo kuingia kwa nafsi ya watu na hii katiba imepenetrate na inaingia from generation to generation, ama imebaki na group fulani?
Inaenda generation to generation. Tulifurahi sana tulipoona wale vijana wetu wa Gen Z walipokuwa wanasema katiba imetupa fursa ya kufanya jambo fulani na fulani, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza zuia kufanya mambo fulani. Moja ikiwa ni kujieleza kwa namna yoyote, kuweza kuja pamoja na kuweza kueleza sera. Kwa hivyo katika katiba yetu imetoa haki kibao, na baadhi ya hizo haki ni ya kwamba unaweza fikiria, unaweza kumweleza mwenzako, unaweza unga chama, unaweza eneza sera, bora hauenezi chuki na hauweki maneno ya ukabila. Hayo ndio maneno ambayo iko kwa katiba, hayo ndio maneno ambayo iko kwa sheria yetu, na ni maneno muhimu sana. Inatoa nafasi ya kila mtu kukua kisiasa, ambayo pengine nchi ambazo zimetuzingira si hivyo. Na ndiposa ulipoona uchaguzi wa Tanzania ati ya kwamba rais anapata sijui 98%.
Hey.
Hiyo ni maneno ambayo ni gushi, hakuna siasa namna ile, na ni vizuri kukemea, kwa sababu kama tuko kwa jumuiya ya East Africa, wakati wenzako wanakosea inakuhusu pia.
Lazima tuwe na nidhamu.
Ya, na katika kuenda kwa haraka, State of the Nation Address, tungependa kusikia hivyo, kwa sababu State of the Nation Address inapatikana kwa katiba yetu kipengele cha 132, 132, ambao ni baadhi ya kazi za rais ambao anatakana kuwa anafanya kila mwaka mara moja. Rais anasurutishwa, si kupenda kwake, ni surutisho ya kikatiba. Lazima aende bunge, aeleze bunge vile ambavyo ana implement ile maneno ambayo iko kwa article 10.
Na hii lazima afanye kila mwaka.
Lazima kila mwaka. Jambo la pili ambayo anatakana kufanya ni kueleza usalama wa nchi uko namna gani. Usalama Nchi.
wa taifa.
Na nchi ni watu. Nchi si mipaka peke yake, nchi ni watu. Tunapoona Wakenya wanatekwa nyara kwa nchi ya Tanzania, wanadhulumiwa, wanateswa, hiyo ni mambo rais alitakana kusema bungeni. Jambo la tatu ambalo rais anatakana kufanya ni human rights, haki ya kibinadamu. Lazima atueleze. Je, kwa huo mwaka utekaji nyara tuliuona? Tuliona polisi wakitumia nguvu dhidi ya waandamanaji kupitia kiasi. Yale ndio maneno ambaye kikatiba inatakana kuwa kwa State of the Nation Address. Kwa lugha fupi huwa tunaita SONA. State of the Nation Address. Na kuna watu maksusan ambao wamewekwa kuodhoresha maneno ambayo yanaendelea kitaifa, ambao huwa wanaandika hiyo speech ili ya kwamba inapoletwa inakuwa kwamba ina taaluma ina fulani.
SONA.
Sasa sijui kama tumefika hicho kiwango ama hatukufika, lakini ilikuwa atueleze kuhusu security, Atueleze kuhusu human rights, atueleze kuhusu mikataba ambayo imewekwa Kenya na majirani na nchi zinginezo na vile ambavyo vinaendelea.
Yes, ya taifa.
Hiyo ndio article 132 inasema, na atueleze amechukua hatua gani kutufikisha kwa article 10 ambayo ndio principles of governance ya nchi yetu. Hiyo ndio maneno ya
Ni kama objectives ya kila kitu.
Ya kila kitu.
Anything you do, reference.
Hebu fungua hiyo article 10 utuweze kwenda kwa haraka uione ya kwamba inataka nini.
Hebu eleza tu hapo kidogo nikifungua.
Hapo inataka uzalendo, inataka kuwe na good governance, inataka respect for human rights, inataka kwamba tufikiria kwamba sisi sio Wakenya wa mwisho kuwa katika jamhuri ya nchi ya Kenya. Inaitwa sustainability. Katika growth yetu lazima tufanye mambo Ambayo inaonekana tunajua ya kwamba sisi si Wakenya wa mwisho. Yale ndio maneno State of the Nation Address inatakana kuwa inafanya. Kwa hivyo kuna article ambayo ni muhimu sana tunapoongelea kuhusu State of the Nation Address. Ya kwanza, kipengele namba 10 ambao kinatajwa na kipengele namba 132 ambacho ndio inashurutisha rais kuja pale bungeni kila mwaka kutoa progress ya namna ambayo tumempatia kazi inakuwa namna gani.
And so inamaanisha kwamba hii mambo article 10 ndio hii mambo ya maadili ya taifa na kanuni za utawala.
Maadili Naam, ni gani? Hebu tueleze.
Maadili ya kitaifa na kanuni za utawala katika kifungu hiki ni lazima yafuatwe na idara zote za serikali.
Fuatwa na idara zote za serikali.
za Serikali, eh? Maafisa wote wa serikali, maafisa wa umma.
Mtu yoyote ambao ni ofisa wa serikali ama wa umma lazima asome article 10 vizuri, ambayo inasema
Wanapotekeleza au kufasiri katiba hii. Wanapopitisha, wanapotekeleza au kufasiri sheria yeyote au wanapotunga au kutekeleza maamuzi kuhusu sera za umma.
yoyote
Maadili za kitaifa na kanuni za utawala zinajumuisha uzalendo, umoja wa taifa, kushirikiana na ugatuzi wa mamlaka, utawala wa sheria, demokrasia na kushiriki kwa watu.
uzalendo, umoja wa taifa, utawala wa sheria, Hizo ndio mambo ambayo rais anatakana kueleza amepiga hatua gani kwa mwaka uliopita.
In reference to article 10.
In reference to article 10. Sasa soma article 132.
Wacha nikumalizia hapa alafu tuende 132.
Naam.
Eti pia heshima kwa binadamu, usawa, haki za kijamii, kushirikishwa, haki za kibinadamu, kutobaguliwa na kulindwa kwa jamii za watu waliotengwa.
Naam. Hizo ndio mambo ambayo rais, tunaposema rais ni a symbol of national unity. Hizo ndio mambo ambayo kila wakati anatakana kuwa anapiga hatua tufikie hapo. Katika katiba yetu tulimiss chapter ambayo ni muhimu sana, ambayo inajulikana kwa katiba zingine kama yetu, inajulikana kama Directive Principles of State Policy. Sasa kwetu tumeisummarize katika article 10. Kwa hizo nchi ambazo zingine huwa tunasema kwa agriculture lazima tuzalishe hiki, kwa askari wetu jeshi wawe namna hii, kwa askari wetu askari wawe namna hii, hospitali zetu ziwe namna hii. Lakini sisi tuliandika kwa article 10 tukasema kwamba tutakuwa tukiexpand Principle.
Those are our guiding principles.
Na lazima rais kila mwaka atueleze hatua ambazo amepiga ili ya kwamba kuhakikisha article 10 inakuwa implemented. Soma article 132.
Inasema majukumu ya rais.
Majukumu ya rais.
Rais atatoa hotuba katika kufunguliwa kwa kila bunge jipya lililochaguliwa.
Haya, hiyo ni kazi moja ya kwamba kila bunge linapochaguliwa anawapatia ruwaza yake ili ya kwamba waweze kumwangalia kama atafuatilia ile ambayo anasema. Ehe.
Atahutubia kikao maalum cha bunge.
Sasa hivyo ndio ilifanyika. That is the State of the Nation Address.
Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kila mwaka.
Na anaweza hutubia bunge wakati mwingine wowote.
Ya, lakini tunaenda kwa hiyo mara moja Kila mwaka.
kwa mwaka.
Alafu atakuwa akifanya namna gani?
Anapohutubia taifa, atatoa ripoti kuhusu hatua zote ambazo zimechukuliwa na maendeleo ambayo yamepatikana katika ufikiaji wa maadili ya kitaifa yanayorejelewa katika kifungu cha 10.
Cha 10.
That's our reference.
Sasa hiyo ndio kazi ya rais, hiyo ndio umuhimu ya State of the National Address.
This very important, eh?
Very very important. Sababu Wakenya wengi hawakujua what was happening.
Hawapati hiyo By the way, many people.
Yeah. Hiyo ni kazi ya rais.
Hata kwa media hapa. Kuna waandishi wetu wenye hawaelewi hiyo connection.
Hiyo maneno connection ya article 10 Na 132.
ya 10 na 32.
Nini sabbatical 2 ndio inasema ni lazima rais Kila mwaka atoe ripoti.
Mwesh, na I know hata wabunge wajui.
Wengine pengine wanaweza kuwa hawajui, na ndiposa ni vizuri kupeleka bungeni watu ambao wanaelewa katiba, sheria na maadili ya Article 10 na mambo kama yale. Naam. Sababu bunge hatutaki kupeleka watu wa kusema yes sir. Tunataka watu ambao wataangalia.
Tuachilie hapo, ama nisome kidogo.
Soma tu.
Atachapisha kwenye gazeti rasmi la serikali maelezo kuhusu hatua zilizochukuliwa na maendeleo chini ya aya ndogo ya 1 hii yenye tumesoma hapo juu, na atawasilisha ripoti kwa bunge la taifa ili lijadiliwe kuhusu maendeleo ambayo yamepatikana katika
Naam. Bunge.
Utimizaji wa jamhuri wa majukumu ya kimataifa ya katiba ya Kenya 2010.
Naam.
So in a nutshell ni kwamba kumbe mambo ni article 10.
Kwa hivyo Mambo ni article 10 na kazi ni article 132. Na ni hotuba ambayo inatakikana kuwa ni muhimu sana. Kwa sababu tuliona utekaji nyara. Hiyo tunasema ni human rights. Sasa lazima angesema kwamba tunachukua hatua gani ili ya kwamba mwaka huu kusiwe na utekaji nyara. Haya, tuliona kwamba kwenye nchi za kimataifa wanachukua Mkenya, wanamtesa, wanakaa na Mkenya mwezi mzima. Hiyo rais ilikuwa ya kwamba atueleze.
Actually, ndio ingekuwa ufunguzi.
sababu Ndio ingekuwa ufunguzi. Ila kwamba nilikuwa kama Mkenya najihisi ya kwamba rais ambao ana vyombo vyote vya dola, ambao ana uwezo, ambaye itahitajika atoe ripoti ya kwamba mlalahoi Ben Gathogo yuko wapi wakati wowote, na tukijua alienda Tanzania akatekwa nyara, ni jukumu la rais kuweza kutoa kuguruma na kutoa sauti ili ya kwamba Mkenya ajisikie yuko kwenye nchi ambaye anaweza kuwa anastaha kuwa mwananchi wa nchi hiyo, apate nguvu ya kulipa ushuru, kwa sababu ushuru huo unamhudumia wakati anahitaji. Na unaposoma kwa katiba yetu ya kwa katika pasipoti yetu huwa imeandikwa utangulizi kwa jina na heshima ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Mruhusu huyu mwananchi atoke kwenye nchi hii akiende nchi nyingine. Kwa hivyo rais ana uwezo huo wa kuweza kutoa heshima yake, anakupa wewe hata wakati unasafiri na pasipoti.
Mwesh.
Naam.
Uliguzia hata vile ange package hiyo State of the Nation Address, eh?
Naam.
So do you feel aliaddress mambo zetu za kiuchumi na cost of living?
Sasa hiyo ndio maneno ingine ambayo ingekuwa pale. Ili bunge wajadili. Bunge ni nini? Bunge ni uwakilishi. Uwakilishi wa Kenya yote. Kuna wakulima, kuna wanabiashara, kuna professionals, kuna walemavu, kuna public servants ambao wako kwenye bunge.
Kuna public servants. Kuna wanafunzi.
Kuna wanafunzi ambao na kuna labor court organization representative.
Multi.
Ni multi. Ndio sauti ya umma, ndio sauti ya watu. Sababu kubwa ya rais kutoa hotuba pale, ili wale ambao wako pale, akisikia kwamba ameguzwa kiuchumi na alichaguliwa kwa sababu yeye ni stadi katika masuala ya kiuchumi, atasema pale rais alifanya vizuri, hapa amekosea, hapa katika agriculture ingekuwa hivi, isingekuwa hapa, wanabiashara ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Sasa hiyo ndio kazi ya bunge. Lakini wakati ambapo inakuwa kama ni campaign, hiyo si tunaweza sema si kusudi ya State of the Nation Address, na si yeye ambao hutoa matatizo. Kwa mfano, kukitokea njaa, si rais amelete njaa, ni pengine hali ya anga haikukubali. Kwa hivyo anaposoma anasema kumekuwa na njaa na hizi ndio hatua madhubuti ambayo inachukuliwa na serikali na kupambana na hizo.
Kupambana na hizo hali.
Ili wabunge nao waseme pengine tutatumia pesa hizi hivi, pengine tutafanya hivi. Hiyo ndio sababu ya State of the National Address.
Address, huh?
Sasa wakati inatumiwa kama chombo cha campaign, wakati inakuwa partisan, inakuwa kama ni Rais anajipigia upatu pengine wa
Umejua rais alisema shilingi ni stable kwa inflation hapa. Alisema shilingi imekuwa inflation imedrop na shilingi sasa ni stable. Tuna stand at 129 against the dollar.
Kwa ukweli tunaweza sema masuala kadhaa. Katika inflation especially ya pale household level ime maintain vizuri. Kwa sababu kumekuwa kwamba hakuna mfumuko wa bei ya vyakula. Kwa sababu kumekuwa na mvua tele, hali ya anga imekuwa mzuri, wakulima wameweza kulima na bei ya ugali ama bei ya nini imekuwa mzuri.
At least hii unga.
Yeah. Lakini pale kwa shilingi to dollar tungependa kujua kama it is something ambayo imefanywa ambayo si kisayansi, imefanywa tu yani ikae pale.
Is it scientific?
Is it scientific ya kwamba ikiachiliwa itakaa hapo ama si hapo? Kwa sababu unaweza zuia, lakini siku ile italipuka, basi itaanza kupanda.
Because it should be driven by the market forces.
Yeah, market forces. Isiwe ya kwamba serikali Yeah, isiwe artificial.
Isiwe artificial.
Sasa pale ni masuala ya kiuchumi ambayo inatakana sasa bunge ijadili ili iseme, kwa sababu hatutaki kuwa na Kenya ambaye artificial, tunataka kuwa real. Kenya si ya Mheshimiwa Rais Bwana Ruto. Kenya ni ya sisi. Kukuwa na shida si shida ya Ruto peke yake, ni shida ya kila Mkenya. Na ukweli ndio uweza, Biblia husema kwamba you know the truth, the truth shall set you free.
Free.
Sasa pale kwa mfurumuko wa bei, serikali imejaribu. Foodstuff imeweka vizuri, Ya food security.
Agriculture, na food security.
At least kuna ile flicker of hope, hatuna njaa hivi karibuni. Lakini tunaposema hivyo pia tunajiuliza mambo matatu ambayo serikali inatakana kuwa inafanya. Moja, tunaona matrela makubwa makubwa yanatoka kwa nchi jirani. Na sisi tuna rotuba ya kuweza kukuza chakula chetu. Ni aibu wakati ambapo tunaanza kuagiza kabeji, tunaagiza vitunguu, Tunaagiza fruits, vitu ambazo tunaweza kuuza sisi wenyewe kama Wakenya.
Mafruits.
Taifa lisiloweza kujipa chakula ni taifa ambao ni
Hafifu,
legelege, hafifu, na ni taifa ambayo inaweza tishwa. Leo hii Watanzania wakisema kwamba wanafunga mpaka, itabidi tupige magoti kuomba. Na si vyema. Tunatakana kuwa ya kwamba nchi yenye staha, nchi ambayo inajilisha, nchi ambayo inawapa wakulima nafasi ya kulima na wapate faida, na nchi ambayo yenye afya. Si kutegemea jirani yako alime ili ya kwamba upate kula. Hiyo ni food. Ya pili ambayo ni muhimu pia, tunatakana kuwa na taifa ambayo tukitoka kwa food, shelter, ambayo inajijengea manyumba yao na inawapa wale mafundi kazi ya kujenga, si ile ambao serikali na watu wachache mabwenyenye ndio wanapata faida ya hii affordable housing. Inatakana kuwa kwamba tunaweza jenga manyumba ambao wananchi wanaweza afford. Si kuweka tu affordable housing alafu najenga nyumba ambao bado wale mabwenyenye wenye manyumba ndio peke yao wana uwezo wa kuyanunua. Ya tatu ambao pia ni muhimu, food, shelter, clothing. Ni jambo la aibu sana kwa taifa lolote ambao lazima uvae nguo ambayo ilivaliwa na mzungu akatupa ikakuja kwa njia ya mtumba, na hiyo ndio peke yake ambao unaweza vaa. Ni vizuri tuweze kukuza sekta yetu. Hatuwezi kuwa tuna export kazi ya kwamba vijana wetu hawana ajira, wanaenda kutengeneza nguo, wanatengenezea wazungu, wazungu wanavaa, alafu sisi ndio tunakuja kuvaa. Na ilhali kuna udongo na rotuba hapa Nyanza ambayo inaweza kuuza Cotton.
Cotton.
Alafu hiyo cotton tuweze kuifanya fabric ambao tushone nguo zetu, tujiuzie, tuwe na heshima.
Umejua
Itaunda nafasi za kazi,
In thousands, in millions.
Yeah, itafanya kwamba hiyo ardhi ambayo itumiki vizuri sasa inatumika vizuri. Itafanya kwamba we can export to poorer countries ambao hawajajipanga kama sisi, kwa sababu kazi ambayo tunapata kwa kuagiza tu nguo kutoka nje ni kazi kama ine. Yule mwenye kununua, yule mwenye kuleta, yule mwenye kupakia na yule mwenye kuuza. Lakini wakati Four slots.
Just four slots.
Lakini wakati ambao tunakuza cotton yetu, mwenye shamba amepata pesa hapo hapo. Tuna transport, tuna fertilizer, tuna mbegu, Tuna wale ambao ni wakulima ambao watapanda. Kuna transport tena ya kupeleka kwenye factory. Kuna wale wenye factory watatengeneza hiyo nguo. Kuna wale ambao watashona. Kuna wale watauza nguo. Kuna wale sisi wengine pengine kwa wholesale na kuna wale wa rejareja.
Kuna security.
Kazi 10. Kuna security. Kuna warehouse.
Kuna sekta ya kuprovide vyakula kwa workers.
Vyakula. Yeah, kwa kila huwa tunasema Kwa kila kazi moja ya factory huwa inazaa kazi nje ya factory kazi nne.
It's a chain. watoto wanasoma.
Kwa hivyo wakati ambapo kuna kitu ya factory inazaa kazi nne. Hatuwezi kusema kwamba hatuna kazi. Na hiyo ya kwamba mahali ambapo tungepata kazi kama ni cloth industry tume export. Mahali kama motor vehicle industry tume export. Mahali kama food industry tume export. Sasa tunakuza mkulima wa nje.
Mwesh, Practically.
Naam. Naam.
You grew up in Nakuru here.
Mimi nimekuwa hapa Nakuru.
Na sometimes ukitembea tu in Nakuru, you feel ashamed.
Naam. Naam.
Yaani mpaka silos sahii ni vitu ya kuchezea kwa watoto.
Ndio. Kwa watoto kwa sababu hakuna kazi.
Eh?
Na ila hali zikiundwa mababa zetu zilikuwa zinatumika.
Eh? And that means hao watu wanasema wazee wenye walikuwa analog.
Naam. Naam.
Let me put a disclaimer in this. Walikuwa na akili.
Walikuwa na akili, Sisi tumekuwa digital, tumekuwa washenzi.
Eh?
Kwa sababu kama ilikuwa ikitumika, ni kwa nini wakati huu
KFA ni machurches?
Kila kitu sasa imekuwa ni kanisa, kwa KFA wapi?
Eh.
Na tuseme kanisa ni mbaya, tunasema ya kwamba lazima tuanze kuunda factory ili pastor akihubiri hata apate sadaka na apate zaka. Lakini hatuwezi kuwa na kanisa ambalo linaenda na maskini ambao wamekuja kuomba waone miujiza.
Ina food store.
Lazima tuanze kujiuliza, je, miujiza inatoka wapi? Miujiza inatoka kwa jasho letu, miujiza inatoka kwa rotuba ambao Mungu anatupatia, miujiza inatoka kwa mvua ambao Mungu hutunyea, miujiza inatoka kwa jua ambao tunaipata 24/7. Tunaweza kuuza chakula chetu, tunaweza jivalisha na tunaweza kuwa na factories ambazo zinapatia wakazi wa vijana wetu kazi.
Kazi.
Tusiwe ya kwamba ni taifa ombaomba, ati ya kwamba tunaenda kuomba kazi Gulf, tunaweza kuomba kazi Canada, tunaweza kuomba, na hizo kazi ziko hapa. Tunaweza jiundia kazi hapa.
Mr. Gathogo.
Naam.
What remains to be working, though kuna price contestation, Mi nasema sasa ni tunaweza analyze vitu ni the tea sector because majani factory ya majani iko na za kahawa.
Naam. Naam. Naam.
So part of Central Kenya, part of Rift Valley.
Lakini hata tunakunywa nini? Tunakunywa nini? Tunakunywa ile majani ambayo mzungu apelekewi. Hatukunywi ile majani number one.
Original ya mchanga.
Ya number one. No, tunasema ile number one tuna export.
Tunakula grade 3.
Ile tunakula magrade kuanzia 3 ile. Na tumekuza. Kahawa yetu ndio inatumika kublend kahawa zile zingine. Kahawa yetu kilo moja huko nje inafika pengine hata 3,000, elfu huko.
Kwa kilo.
Na hapa pengine mkulima anapata 1,000, mamia na pesa ambao si sawa.
Literally I think we need to improve, isn't it?
Na ndio tunasema tunasema hivi, factory tujenge ya kuweza kuweka kwenye soko ya wazungu finished products.
So in terms of kwa hiyo speech Not raw products.
Tusiweke ya kwamba ile mzungu alitutumia kwa kikoloni kama watu wa kuofa free labor, anatumia mchanga yetu. Sasa tu ya kwamba tumepata wazungu wengine weusi ambao wanatu exploit na inafanya kwamba ni vigumu kueneza uchumi wetu.
Ndio sasa wanaportray kuwa eti ni wabaya zaidi.
Wabaya hata zaidi kuliko wazungu weupe.
So hiyo speech hiyo mambo ya So umequalify mambo ya food security at family level, afadhali afadhali.
Ingeweka hiyo mambo yote. Na unajua we are not food secure Na ile chakula ambayo tunakula ni sumu, kwa sababu kila aina ya madawa inapigwa, watu wanakufa kwa mashamba.
As a nation.
Sijui kama umejua hivyo.
Yes, as a journalist tunapambana na hizo vitu hapa.
Unapambana na hiyo mambo hapo. Sasa is that food safe?
It's not.
Is it nutritious? Does it address, yani ya kwamba unakula ukuwa na uoga ama unatakana ya kwamba kula chakula wakati una enjoy ya kwamba
For health? To elongate your life.
To elongate your life. Kwa hivyo wakati ambapo tunakuza chakula ya ambayo hatukuli sisi wenyewe ni ya kuuza, kansa inaenda juu. Unapata mtoto wa miezi 6 anapata kansa. That is not sustainable. That is not what ingekuwa pale kwa State of the Nation Address.
It should also have addressed issues kama hiyo ya food security na vile ambavyo tunatakana kupunguza. Unajua ni ujinga sana. Yeah, unanunua chakula, inakupatia kansa, unaenda hospitali, SHA itakusaidia kwa sababu sasa ile pesa tunakutana kwa SHA haitatosha na ilianza kwa chakula. Sasa those are the things that we want the president next time to address, ili ya kwamba shida si yake, amepata hivyo. So what steps? Unaona hapa inasema aje? Ile hatua ambaye anachukua ya kuweza kuturudisha kwa article 10. So that is, hiyo ndio ningependa msikilizaji anipate vizuri, na nitarudia ili ya kwamba aweze kushika. So that next year ajue what it is all about.
What to expect, eh?
Article 10, article 132, sub article 2.
Hapo umeleta vizuri sana.
Naam.
10 imeshikana na 132 Kwa State of the Nation
132. Address. Na wakati wote unaisoma hivi Unapoona kisheria ukiambiwa kama vile iko kwa hii article, hapo unaweka full stop, unaenda kwa ile
vis-a-vis. Umejua umeiweka vizuri sana and that's why I agree with it, and it makes it, inaifanya kuwa simple. Ni kama course outline. Umejua ukiingia tu kwa shule, number one thing ni course
Naam, unapewa hiyo outline.
expectation Ndio hii, shika.
Naambiwa sasa enda kasoma hii hapa, ndio mitihani itatoka. Sasa ni hivyo. Na tumeajiri watu wa hiyo State of the Nation Address. Kwa hivyo the president should not have any excuse as to why these things are not addressed.
Ebu mheshimiwa,
ili ya kwamba bunge wapate kitu cha kuongea. Wapate sasa kila chama ianze kulete mashindano yake kwenye sera.
Na umejua mimi nimegundua nini?
Naam.
Kuna kitu hapo watu wanapuuza. Kusoma.
Kusoma.
Because mahali tumefika, guys must read documents.
Lazima. Na usichague mtu yoyote ambao si msomi. Usichague mtu yoyote ambaye hawezi kusoma.
Kama watu hawatasoma documents, then we are in for a rude shock.
Maneno mengi yatapotelea.
Ndio umejua hata hizi mapolicy wazungu wanatuletea mingi mingi, hata ya hizi machemical, unasema ya machemical ya agriculture nini nini, hatusomi.
Hatusomi.
Eh?
Sasa kansa zamani haikuwa very common.
Haikuwa tisho.
Siku hizi imekuwa ndio almost the leading case.
Number one. Disease.
Na it is very costly. Sasa sababu gani ya kwamba you grow cheap food and then you pay expensive medical care?
In Medication.
Sasa it does not make sense. Inaitwa zero sum game, ile ambayo unacheza na matokeo ni sufuri bin sufuri. Sasa lazima tuanze kurudia hali yetu ya asilia.
Una collect maximum damage.
Ya una collect na halafu unakufa na uchungu mwingi. Unakuwa kwamba umekula kitu ambao hakistahili kuliwa Kwa mwili wako.
kwa mwili wako. Mwesh, hebu guza the C sector ya infrastructure, energy and infrastructure.
Yeah, energy and infrastructure.
Kwa vis-a-vis the public national address.
Ni jambo sana muhimu sana ya kwamba factories ambazo tunatakana kuwa nazo, factory kubwa hii si kaduka kamoja unaita factory, factory ambayo inaajiri watu, tunatakana kila mwaka Ya kila mwaka huwa tuwe tunatengeneza factory zaidi ya 5,000.
Oh, ka complex. Zaidi ya viwanda.
5,000 Viwanda, ili ya kwamba vijana wanatoka karibu milioni 1 kila mwaka ili wapate kazi. Kazi moja ya factory tumesema inazaa kazi nne, na wakati tunafunga factory tunafunga maisha ya watu. Wakati tunasikia factory fulani imefunga, duka imeenda sijui wapi, kwa nini wanafunga? Sasa ndio nasema State of the National Address, SONA, ni muhimu sana.
National Address.
Sisi our cost of power is very expensive, double almost that of Ethiopia, imeshindwa na Uganda, imeshindwa na Watanzania. Kwa hivyo kuweka kiwanda Kenya is a very costly affair. Na ni kwa nini iko namna hiyo? Kuna wale watu ambao wanaita power suppliers ambao wanaokota mamilioni ya fedha. Lazima tuwe na njia ya kupata power irudi chini, na isipofika chini hiyo ya kwamba tunaweza uza power at 0.14 cents American dollar Per unit.
Yes, per unit.
Itakuwa kwamba mambo ya kuunda viwanda sahau, forget, tutakuwa watumwa nchi zingine Na hata hapa tutakuwa watumwa. Sasa lazima tupiganie hapo
Na tunakuwa watumwa na tunakuwa watumwa wa nchi jirani.
jirani, sababu wakati tunapeleka factory Tanzania, tumepeleka pesa yetu, uweza wetu.
Uko.
Kwa kila mtoto tunasomesha Kenya, huwa tunawekeza, tunamwekezea ili ya kwamba apate elimu, aweze kujiajiri yeye mwenyewe na kuajiri Wakenya wenzake.
Yes.
Wakati ambapo Mkenya anasomea hapa na inamlazimu kwenda kuweka kiwanda Tanzania, ataajiri wa Tanzania, akili yake ambayo sisi tumewekeza itapotea, ushuru atalipa huko, hatalipa hapa.
Exactly.
So those implications, hiyo ndio ingekuwa pale, tungekuwa tukijadili why is our power expensive, why do we need to nini, why is it that we have capital flight, watu wanapeleka pesa ambayo ingetumika hapa imeenda Uganda, imeenda taifa jirani.
Taifa jirani.
Why is it that our abled young people ndio watumwa pale Gulf countries, ndio wanaenda kule manurses ambazo hatuna hapa wa kutosha hapa hospitali,
Wanaingia mamilitary ya mataifa.
Wameenda mamilitary ya kitaifa. It's because we are not taking care of one thing, unemployment. Lazima tuijadili kama janga.
Yes.
Mimi na wewe sasa tuko karibu milioni 60, hapo ndio tunaenda. Watoto wetu wanaenda kupata, hata wakipata mtoto mmoja within the next 10 15 years we would have doubled our population.
Yes.
Kama sasa hakuna kazi, wakati tutakuwa 120 million, hiyo kazi itatoka wapi? We must start talking about what ails the country, what ails our economy today, if we have to have a stable tomorrow. Mimi na wewe tutazeeka.
Because the issue ya labor export should not be number one priority of a state.
Ndio. No, it's not.
It's not, eh?
Why are you exporting labor?
Labor, eh.
You would need more labor hapa kwenyu to exploit your potential, ili ya kwamba tuweze kujiajiri na kuweze kuajiriana na kuweze kufanya malighafi yetu kuipeleka sokoni.
Yes. Umejua Mwesh,
Naam,
soon or later utaingia bunge
nikifika bunge mimi utasikia kelele yangu hiyo.
na utainteract na hizi vitu vile gurudumu ya gari ina interact na lami, where the rubber meets the road.
Naam, naam, the road, ndio.
Alafu nakuta ya kwamba in the context, tunaambiwa zaa wangapi?
Naam, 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 wawili,
Hata ile ine, umejua kama tulikuwa tunaambiwa cheza cheza ine minimum, lakini tulitoka ine tukakuja mbili.
watoto wanne, cheza na, ndio, mbili, tuna export.
Hii mbili bado tuna export. Mi huwa najiuliza as a journalist na as a Kenyan productive man now, are we on track as a nation?
Naam. Now that is the million dollar question. Kama sasa vile tulivyo, mimi na wewe, miaka ingine 10 itahitaji taifa lianze kutushughulikia. Tutakuwa na magonjwa, tutakuwa tumezeeka, hatutakuwa barubaru jinsi ambavyo tulivyo.
Yes.
Je, tumewekeza namna gani ya kwamba hatutakuwa mzigo kwa serikali? Je, wale ambao tunapeleka nje wanaposettle huko wanaona kwamba nafasi za huko ni bora na ni inaitwa brain drain.
Yes.
Tumewatrain na pesa zetu za ushuru na wameenda wametuacha. Je, ni faida ama ni hasara?
We are exporting our investment.
Haya, ya kama sasa the whole of Cumberland huko tunaweza kuuza matunda, tunaweza kuuza chakula mara mbili kwa mwaka na mifugo, na ile kitu tumekosa ni maji, na hiyo maji yote tunamwagilia Lake Victoria, na mafuta huwa inapigwa kuanzia Mombasa inafika huko, ya inaenda Egypt.
Mifugo. Inaenda Lake Victoria, ikienda Egypt.
Kwa nini kusiwe kwamba kuna vile maji inaweza enda huko tukaongeza lishe yetu ili ya kwamba chakula kiwe ya kwamba si lazima tuzalishe na kemikali ambazo zingine hatujui ni nini, zimepigwa marufuku kwao na si ndio tunazila.
Na ni possible. Wanazidump.
Haya, upande ya Northeastern unapata kwamba hakuna maji, hakuna kukaa huko, lazima tuanze kuexpand, tuanze kutoka upande tuingie
Na tuko na millions, millions of acres.
thousands of acres, na tunaweza peleka hata mchanga huko na tukuze chakula.
Hot and warm. Yes.
Lazima sasa iwe conscious and deliberate ya kuweza kuweka food security, good nutritious food, tuwe na afya ili hata hii SHA ifanye kazi, kwa sababu SHA itafanya kazi iwapo nusu ya watu ni kansa, na cancer is very expensive to manage.
Effort. Si tafadhali. Eh?
So katika hiyo State of the Union Address, hiyo ndio maneno ambaye, of the Nation Address, ndio maneno ambaye Rais anatakana kuwa anatoa na si propaganda ya sijui two term, sijui one term, sijui nini.
Yes.
Hiyo ni maneno ambayo inatakana kuwa nje ya bunge.
Kuna swala tuguze tu, wewe unaielewa.
Naam. Naam.
The 5 trillion mega plan.
Naam.
Na inasemekana kwamba,
Naam.
wacha tuguzie hii the $5 trillion plan. Ruto unveiled a 5 trillion plan intended to drive a decade-long transformation for Kenya. He emphasized that this transformation should not rely on unsustainable debt. Not forgetting eti debt yetu tayari iko 11 point something trillion.
Yeah. Iko juu sana.
Si ni kweli? Eti to finance this, he announced two new funds. A national infrastructure fund, drawing from privatization proceeds, and a sovereign wealth fund to ring-fence resource revenues for long-term investment plans. Na ndio sasa swali ni, mheshimiwa, is the 5 trillion development plan realistic or overly ambitious?
It is overly ambitious kwa sababu kwa wakati huu karibu kila shilingi ambayo inaenda kwa kodi inaenda kulipa madeni.
Kila
shilingi ambayo tunaokota sasa, hata ile pesa ambayo inakuja kulipa nini hapa kwa county ni deni. Sasa kitu cha kwanza
Hii devolution funds ni deni.
Ni deni. Kitu cha kwanza ambao tunatakana tufanye sasa, hakuna mambo ya ambition kwanza, tuweze kukata Tuachane nayo.
Story ya ambition tuachane nayo.
Tuweze kukata nguo yetu kulingana na size yetu. Wakati ambapo hawezi afford, wacha kukopa, sababu utalipa namna gani? Tusiachie watoto wetu madeni.
Hii nguo Hii nguo yetu tuoshe, tuanike,
Tuoshe, tuipige kama ni kiraka kidogo, lakini tusiwe ya kwamba sasa tunakopa nguo wakati ambapo tunastahili Ati tushine, na ni wakati ambapo ni ya kuazima.
Tusiagize nguo mpya. Eti tushine.
Waswahili husema suruali ya kuazima haistiri matako. Kusema ya kwamba hiyo aibu bado itatupata. Karibu kila shilingi ambayo tunaokota, Bwana Ojimbi, inalipa deni.
Yes, kila shilingi.
Kama una deni sasa unataka kuongeza deni juu ya deni, sababu unapouza ile rasilimali ambayo inaletea serikali pesa kidogo kuziba shimo ya deni, basi pale bado ni deni na njia ingine na jina nyingine bado ni deni. Hebu tusiwe hiyo maneno ambaye haiaddress the needs of the Kenyans. Mimi nimekuambia shida yetu kubwa, bring the cost of power Na kwa sababu tumepatia vijana elimu, tuna a young healthy population, tutaweza kuweza kuunda msingi wetu wa kiuchumi, tutajiweza kukuza chakula chetu, tutaweza kujivalisha, kama yale maneno basics, yale maneno ambayo tunaweza sema pesa yetu haiendi nje, na yale maneno ambayo tunasema watoto wetu hatuwaachi nyumbani.
down.
Tunaagana wanaenda kazini, mtoto haumlei akiwa mdogo na bado akiwa na ndevu bado unamlea.
Very painful.
Hiyo ni tatizo kubwa.
Very painful.
Ana makaratasi na anakuuliza unajua nani ili ya kwamba nipate kazi.
Nimeona kijana Umeona kijana askari vile potential askari vile alikuwa anasema.
Kungekuwa na factories. Mnaniacha tu kwa ufupi wangu na mnaajiri watu wengine. Kilio kama hicho ni kilio cha haki.
Ameakilisha wengi.
Ya, mimi ninataka kufanya kazi. Na hii ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa polisi hata kuna karani, kwa polisi kwa hata hii CID na nani, Kuna stores, kuna mimi nataka kazi.
Kuna stores.
Ni kilio cha haki, ni kilio kibaya sana wakati mtoto anasema mimi sinywi pombe, nimejiweka vizuri, nimesoma vile mlivyosema, lakini mmeninyima haki yangu ya kazi. Hasa ikizingatiwa sisi tulikuwa tukimaliza shule kama umepata nafasi ya kazi.
Job.
Sasa ni vibaya wakati ambapo sisi tunanyakua nafasi ya kazi kwa vijana wetu na hatufikirii, kwa sababu wanaweza kuwa wamesoma, ana ile experience ni nini kibaya. Ni vibaya sana kuacha kijana hapo nje ya mlango wakati wewe unaenda kazini, wewe unazeeka, yeye anazeeka, tutarumbikana pale, mimi na mtoto wangu na mtoto wake.
Na umejua Rais Ruto alisema Kwanza ukitoka NYS ni direct police.
Itakuwa shida. Naam. Naam. Kwa polisi. Kijana ameenda NYS, hakupata kazi. Sasa najiuliza, nilisoma nikaenda NYS sipati kazi. Na kazi ni mingi. Ingekuwa kwamba pengine tuna hiyo mafactory 5,000 kila mwaka ambayo inachukua vijana, tungeongeza pia nafasi zingine.
I think umesema ukweli that we need to stop any further ambitions ya matrillion matrillion to stop.
Naam. To stop And take stock. To stop. Ili ya kwamba tusiwe na madeni.
Tukule turungi na ugali.
Tusiwe na madeni, Tusikuwe na madeni ambayo hatuwezi kulipa.
Tuachane na mayai. Eh?
Unajua ukienda bila deni, wewe ni mtu staha.
Umejua mheshimiwa anajiuliza, wapi economists?
Naam.
Where are they?
Na wakati huu si wakati wa kupeleka bunge mawakili. Hapana. Wakati wa kupeleka bunge mawakili ilikuwa bunge ya 2013. Wa implement katiba, wa implement katiba, Wasome katiba vizuri, sheria ziundwe kwa makaunti mzuri ituongoze.
Ya second liberation. I get your point.
Wakati huu shida yetu ni uchumi. Tujaze watu ambao wana knowledge ya uchumi, Pale bunge.
Ya kiuchumi. Na hata kwa counties.
Hata kwa counties. Ili ya kwamba majadiliano ya vuta ni kuvute ya uchumi tofauti tofauti ifanye kazi, tupate nafasi za kazi. Tuna janga kubwa sana ambayo inakuja vijana. Nataka kutoa mfano. Hapa Nakuru East, last year but one, kulikuwa na insecurity ya hali ya juu sana. Watu walikuwa wakidungwa visu hata mchana. Samaki ilipopatikana hapa Lake Nakuru,
Fujo.
Ah, no, kwa sasa kuna hiyo insecurity?
No.
Vijana wameenda wapi?
Sahi wako ndani ya ziwa.
Wako ndani ya ziwa wanaleta samaki. Na samaki kama si sawa, ni jukumu ya serikali kuhakikisha ni nini inafanya samaki si sawa ya kuliwa. Sababu samaki the world over. Hii vita iko Somali ni kwa sababu ya samaki. Inapiganiwa hapo. Kwa hivyo tunapopata kwamba kuna na Migingo.
Uganda sisi na Migingo Ni nini?
Samaki ni kitu muhimu sana. Ni it's a source of protein that is cheap, available, na ni Mungu anazalisha.
Na ndio mnyama hahitaji dawa.
Hahitaji dawa, Ni pure, ni mzuri.
Eh?
Sasa lazima tujiulize wale ambao wanamwaga takataka ambao inaenda kuharibu samaki ni kina nani? Na ni hatua gani tunaweza chukua ili ya kwamba tupate samaki? Kwa hivyo
I think to Nakuru people this is God sent.
Ya, tuna rasilimali za kuweza kututosha, lakini lazima tuanze kutumia akili, ubongo, ili Mungu asilete samaki.
Umejua kuna point ingine pia umesema hapo, acha tu nikukate because this is very important, I have to re-emphasize.
Ya, naam.
Story ya who do we take in parliament?
Naam.
Time ya mawakili Was good, eh?
Imepita. Ilikuwa 2013, 2012, Before that.
Was good, eh? Watusaidie kuchanganua hivi vitu kwa maconsultants huko nje.
Vitu, ndio, human rights.
Lakini sahii tunataka Economist.
Economists. Mtu ambaye atasema in the next 10 years if you don't do this, this is what will happen.
And umejua I even feel mimi, this is my feeling.
Ndio. Ndio.
Bunge sahii hata hizi za county inataka hata watu wenye wamesomea hizi macourses za development hizo hizo vitu.
Wamesoma. Ndio. Ndio. Ya, ili tusaidike.
Eh?
Na tunawalipa.
Si mambo ya Si mambo ya jargon.
Ah, pana si tunataka mtu ambaye atatueleza vizuri kwa nini udongo wetu na Watanzania ni karibu sawa.
Eh?
Kwa nini iwe Watanzania watulisha Na Wanatulisha.
Na ni definite wanatulisha. Yes.
Wakifunga mpaka tutapiga magoti.
Si tafadhali.
Sasa tufanye nini ili tujipe chakula? Sasa inakuwa kwamba hauna sera ati kubwa hiyo 5 trillion sijui nini na watu ambao unajengea wana njaa. Hakuna haja kujengea mtu lami ambaye hatatumia hiyo barabara kwa sababu ana njaa. Kwa nini kujengea mtu nyumba ya mawe ambaye hatakula hiyo mawe na analala njaa? Afadhali wakati ambapo yuko kwa nyumba ya udongo na anakula vizuri ambayo inastahili.
Jamaa ana pressure.
Ana pressure.
Eh?
Sasa mambo hayo lazima tuanze kuzingatia. What is development? Development ni wakati ambao unakaa kwa nyumba ya mawe yenye maji na stima na unalala njaa, ama development ya kwamba we begin with food, shelter, then clothing. Sasa lazima yale maswala yanapangwa na watu ambao wamefanya uchumi na pengine the next step business economists.
Umejua Mwesh, As you go into parliament, Lazima pia mfikirie kitu moja.
Naam. Naam. Naam.
Hii swala ya tunaletewa ma foreign policy, iwe ya health, iwe ya nini, iwe ya nini.
Yoyote.
So tunachukua time mingi kuchanganua policies za watu at the expense ya Basic yenye unasema basic.
Yeah, but who do we take to parliament?
Eh?
Kama sisi jamii ya Wakikuyu wale tunapeleka bunge wa Mutura, wa Mai, wa nani ambaye akipewa kama ni kitabu ya ile finance bill, hata peji ya kwanza hajaguza, anangoja mtu mmoja ambaye atamueleza. Sasa lazima tuanze kuwekeza wale watu wasomi, wale watu wanaelewa hii maneno, ndio upeleke bunge. Wale wengine wacha wawe marafiki, kama wananunua vitu kura, lakini wakati wa kupiga kura, jua kwa miaka 5 utaadhiriwa na ile mahali ambapo uliweka kura.
Umejua ndio inasemekana.
Naam.
Unaona hata cabinet.
Naam.
Unaona hata hizi parastatals.
Naam.
Watu unasikia tu hata watu in this age and time.
Naam.
Eti mtu anasema eti elimu si lazima.
Elimu ni lazima.
Eti elimu si lazima. Tena ni kiongozi.
Kwa nchi kwanza ambayo we are an unresource based economy. Ya kwamba hatuna gold, hatuna madini, hatuna petrol, hatuna nini hivyo. Kwa hivyo sisi rasilimali yetu kuu Ni service ambayo inatokana na ubongo.
ni service. Yes.
Kwa hivyo mtu ambaye hajasoma wachana na yeye. Wacha kupeleka yeye bunge, sababu yale maneno iko pale bunge hatawezana.
Mwesh, and that
itakuwa ni kwamba unataka ng'ombe ya gredi ibebe mizigo na punda yuko. Sasa utaanza kusema ya kwamba hii ng'ombe ya gredi imeshindwa kubeba mizigo na ilhali umeacha punda ambayo ingeweza kubeba mizigo. Naam.
Na niulize hivi.
Naam.
If you are today, if you are to meet President Ruto today ama this week, what would you change?
Naam. Naam. Naam.
What would you tell him to change about his priorities?
Mimi jambo la kwanza, health. Ningesema unless you have a healthy diet, you are going to have a lot of problems.
Healthy diet.
Diet. Tuanze kuwa na food security ambao ni chakula ambao tunakuza chakula cha binadamu. Tuache kula madawa ya kigeni.
Yes.
Na hiyo mswada ulikuwa umepelekwa bungeni na huyu mbunge wa women rep wa Uasin Gishu, Gladys Shollei, maneno ya chakula, deputy speaker.
Hii mambo deputy speaker. Akiwa tu deputy speaker.
Maneno ya chakula, Akiwa deputy speaker. Maneno ya vyakula. Tunakula chakula.
And I think that's powerful because I think ameitoa ground.
Ameitoa kwa ground kwa sababu ametoka kwenye eneo la ukulima. Kwa sababu tunapokula chakula takataka, chakula ambayo inatupatia magonjwa, hata SHA haitaweza kutosha.
Haita sustain.
Na kwa hivyo ni kusema ukitaka kupunguza ama kufanya SHA ifanye kazi, punguza magonjwa. Na magonjwa yanapunguzwa kwa sababu watu ambao wanakula chakula kizuri hawashikwi na magonjwa ovyo ovyo. Ni watu wenye nguvu, ni watu ambao watafikiria vizuri, ni watu ambao wataweza kuwa na afya.
Yes.
Na utapata kwamba Hata ile kidogo inatolewa.
Quality life.
Wakati mwingine ukipata bahati kidogo upate homa kidogo, basi SHA itafanya kazi. Lakini wakati unaweka SHA hapa na unalisha wananchi wako sumu, basi inakuwa ni zero sum game.
Yes.
Let us have food security that is truly secure.
Yes.
Na tusidanganywe na multinationals ya kwamba unajua hii imejaribiwa hapa, imejaribiwa hapa.
Yes.
Rutuba yetu bado ni nono, inaweza kuza chakula, tunaweza kujipa chakula ya kutosha. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo ya pili, ni vibaya, ni aibu wakati ambao tuna rutuba ambayo inaweza za a whole industry.
Yes.
Cotton industry ambayo tunaweza jivalisha, ambayo tunaweza kuwa na fashion, ambayo tunaweza fanya maneno mengi ambayo inaweza unda kazi. Wakati hiyo udongo inakaa bure na tunazidi kuagiza nguo kutoka Na tuseme ati ya kwamba mitumba ni mbaya, tunasema ya kwamba zile nafasi ambayo tunaweza unda za kazi pale Nyanza ni industry ya cloth industry which is worth billions of money.
nje.
Lazima tuanze kujipenda.
Yes.
Jambo la tatu, vitu kama gari, tunaweza sema hatutaagiza gari ambayo ni complete, itakuwa inakuja parts, vijana wetu wapate kazi ya kuunganisha ili ya kwamba tuunde kazi. Hakuna factory ya kuuza, ya kuunda kazi.
Hakuna meli ina leta gari pale iko complete.
Hakuna, tunakuja na parts.
Eti mpaka na gurudumu.
Yeah, tunakuja na parts.
Assembling tunafanya.
Ili kila kitu ya kuassemble tunafanya hapa.
Na me I thought those are the kind of negotiations hata foreign ministry yetu should do with Hata minister for trade.
Inaonekana tunafanya.
I think Si hizo ndio ma negotiations kufanywa na huko.
Yeah, na tusikue dumping site. ambazo zinatakana ku take place. Na tusikue dumping site ya kwamba kila mtu anaunda chochote analete hapa. Chochote ambao tunaweza kuuza hapa, chochote ambao tunaweza tengeneza hapa, wacha kipewe kipaumbele. Be Kenyan, buy Kenyan. Kwa sababu ukikosa kazi, hata ile mimi ninaunda itakosa mtu akuja kununua.
Mr. Gathogo.
Naam.
As a nation.
Naam.
Are we overplaying politics at the expense of other sectors of life?
A lot, A lot. Na politics si makelele. Politics si nyimbo, politics si ukabila, politics ni sera. Na mimi husema ni mashindano ya sera ambayo inatakana kuwa chachu ya maendeleo na uongozi bora. Hiyo ndio siasa.
Yani tuzame kwa maendeleo.
Tuwe kwa Maendeleo na uongozi bora.
Eh? Yes.
Sasa usiseme tu chama chetu kina wimbo mzuri, chama chetu t-shirt ni mzuri, hautakula hiyo t-shirt miaka 5.
Tuzame huko.
Sera. Sera ambayo itapeleka maisha yako mbele.
Mbele.
Na tumekuwa na mfano. Tulikuwa na Bwana Kibaki. Alipata uchumi ikiwa hohehahe. Akaiinua. Wengine wetu tukapata fursa ya kujiinua ambao ilikuwa ni finyu hapo awali. Na alikuja tu na sera ya kwamba serikali hatukopi. Bank kopesha wananchi. Wakifanya kazi nitadai ushuru wangu kutoka kwao. Ikafanya kazi. So why should we borrow? Kwa nini tuje na hakufanya ati kazi kubwa? Hakuna kazi kubwa ingine alifanya.
Because hata hii kitu, Unaona hata hii parastatal inaitwa Kenya Revenue Authority.
He just managed. Naam.
Mimi nimeanza kuisikia vizuri Wakati wa Kibaki.
wakati ya Kibaki. Na ni hiyo ni mahali pazuri.
Kumbe Haikuwa inasikika.
Haikuwa inasikika, ilikuwa ni idara tu kama ile ingine.
Lakini sasa hii pia sasa imeanza kuwa punitive.
Imekuwa kuwa ya na wakati ambapo Wakati ambapo ushuru unachukuliwa na nguvu, inakuwa kwamba hata sihisi vizuri kutoa ushuru.
Imekuwa police.
Basi Inakuwa ni utumwa.
ile uzalendo inapotea.
Inakuwa ni kama vile tu mzungu alikuwa akifanya ile poll tax.
By force.
By force. Lakini wakati ambapo nafanya kazi na hata nashukuru ya kwamba niko kwa nchi ambayo imenipa fursa ya kujieleza, ya kufanya kazi na jasho langu linalisha watoto wangu, linafanya kwamba watoto wangu wanaendelea zaidi yangu.
ya kufanya kazi, Una exploit potential yako.
Yeah. We are living mahali ambapo ni pabaya sana. Our children, baba yangu bila elimu alijenga nyumba ya ghorofa miaka ya 60. Mimi na elimu yangu hata nyumba ya kukaa inakuwa nadra. Mtoto wangu hata kuota kuwa na ploti inakuwa ni shida.
Itakuwa ndoto.
Inakuwa ndoto. Lazima tuanze kujiuliza ni wapi ambapo tumepoteza steps. Na usiseme ya kwamba vitu zinakuwa hafifu, hapana.
Na watu
akili nayo inatakana kuwa inapanuka.
Lakini watu pia watu wasiitwe average thinkers.
No. We want now high thinkers. Hao jambo ya mwisho. Katika mambo ambayo tulisoma, lazima tu address the issue of corruption. Watu ambao wanafuja mali ya umma, watu ambao wanaiba alafu anakimbia bunge, anaonga wananchi kwa sababu amefanya visa na Na vituko hapa, alafu mahali pa kujikita ni katika bunge, ili ya kwamba anapokuwa bunge hata yule jaji anaogopa kumfunga mbunge.
Vituko. Ni mheshimiwa.
Lazima tuweke chapter 6 irudi, na baadhi ya yale maneno ambao addressed in article 10 ilikuwa hiyo ya kwamba kila mambo yafanywe kwa uwazi na kila mambo yafanywe kulingana na sheria, mtakabali wa sheria. Na kama kila kitu inaenda na mtakabali wa sheria, mbona wezi, mbona wakora, mbona watu aina yote, fish dealers ndio tunapeleka bungeni? Lazima sisi pia kama wapiga kura tujue, ukipeleka mtu bungeni unampeleka kwenye mabilioni yamo. Kama aliiba wakati alikuwa na thousands, umempeleka mahali anaenda kuiba mabilioni, Anachukua na magunia.
anachukua na magunia.
Sasa lazima na sisi tujililie. Usipeleke mtu ambaye ana makesi na visa na Mambo ambayo na mikasa ya kwamba mtu huyu ukimgeuza upande kesi, upande mwingine kesi, hapa aliiba, hapa aliua, hapa alifanya mambo ambayo ni kuvunja sheria.
Mikasa, mikasa. Hakuna Hakuna value unaweza chukua kwake.
Na ni jambo la aibu ya kwamba bunge yetu, ukichukulia wale ambao tuko pale bungeni, almost 2/3 ya wabunge wote ni watu wenye visa Na mikasa.
na mikasa.
Sasa inakuwa kwamba itakuwaje basi ataenda kusimamia sheria namna gani? Sasa lazima tuanze kupewa, na kila baada ya miaka 5 taifa ya Kenya hutoa fursa ya kufagilia na kuweka wale watu ambao nadhani ni bora.
ni Wasafi.
Sasa kwa hivyo kwa State of the Union Address, those were the issues that we wanted to hear.
To come out.
Yeah, ya kwamba sasa tuliweka mmoja wa wale magavana ambao waliwahi kuwa magavana, tukamweka kizimbwini kwa muda wa mrefu tu, ya kwamba kama unataka kutoka utupatie bonde aina fulani. Sasa tungependa wale magavana ambao wametuibia kwa kipindi cha miaka hiyo 10 weka ndani. Na tunapoona kwamba tajiri amewekwa ndani, sisi ambaye hatuna mali tunajua hii sheria inaweza kutuweka ndani, ni kubaya.
Ni kubaya.
Lakini wakati tunaona ya kwamba sheria haifuatilii wale ambao wanazo, hebu niweke kwa kizungu kidogo. To the law all should pay homage. The greatest has not exempted from her power and the least feeling her care. Hiyo ndio sheria. The greatest has not exempted from her power. Uwezo wa sheria. Hata uwe mkubwa namna gani, inakunyaka, inakufinya na inakuweka mahali unatakikana. Na yule ambao ni mdogo kabisa inampa ulinzi. Hiyo ndio sheria. Lakini wale ikuwa waogopi sheria,
Ndio inasemekana justice should flow like a river.
Like a river. Na tunasema kama wale ambao walituibia wakati wa Goldenberg, wakafanya mkate ikatoka kwenye masenti ikafika kwenye Mashilingi.
Mashilingi.
Na wamekufa kwa uzee, that is failure of the law. Lazima turudishe chapter 6 intact.
ya katiba
Tusiweke mikora mahali popote ili tuende mbele. Na tusiwe tunasema kabisa ati the law is only about presumption of innocence until proven guilty. Lazima pia tuwe na msumeno. Wewe enda pigana na hiyo sheria, wakati utakuwa msafi kuja simama. Sasa hiyo hatukunyang'anyi haki, tunakupa tu fursa uende kupigana na yale ambao serikali nadhani ni kasoro. Ukimaliza njoo tuombe kura wakati huo Ndio uingie kwa reli.
ndio utembee kwa reli. Mwesh, tukuje kwa siasa ya Nakuru kidogo ama maendeleo na Nakuru. Let me call it maendeleo ya Nakuru. Umejua wasikilizaji na watazamaji wetu wanakujua kwa sababu umekuwa unatuelimisha hapa now and then kwa mambo ya public engagements. Nini ilikupea motisha ya kuingia kwa masuala ya siasa na ukasema tu ugombee kiti cha Nakuru East?
Town East. Okay.
What motivated you?
Huwa wanasema kwamba kuna wale ambao huzaliwa kama viongozi ambao huja kama viongozi. Nilipoenda kwenye chuo kikuu nilichaguliwa kama kiongozi wa wanafunzi. Na nilikuwa kwenye nchi ambayo ni nje. Na nikafanywa ya kwamba mimi ndio mkubwa wa wanafunzi kwenye nchi ya India, in a foreign nation.
In a foreign nation.
Ambayo ilikuwa na matatizo chungu mzima.
Ulikuwa topmost ama ulikuwa baadhi ya officials?
Nilikuwa topmost. Nilikuwa ndio Student leader.
Student leader.
Sasa ile ilinipa fursa ya kuangalia
Yaani hii kuongea ongea si hapa si ya Kenya.
Hapana.
Hii iko kwa damu.
Yeah. Na nikawa nimesomea nchi ambayo ilikuwa ni mbele yetu kidogo na ilikuwa ikiendelea, na nikawa na fursa ya kutazama yetu na kuona jinsi ambavyo inaendelea. Nilisomea mahali ambapo katiba ilikuwa inawapa wananchi wake uwezo wa kujieleza. Nilikuwa kwenye the biggest democracy, which is India. Na pale nikaweza kujoin chama. Chama ambao nilijoin ilikuwa inaitwa Janata Dal. Na Yeah.
Janata Dal.
Nikuwa kama baadhi ya wale officials wa Kristo ambao walikuwa wanapiga siasa kwa nchi ambao Hindus ndio wengi. Sasa tulikuwa tunapigania haki za minorities pale nchini India. Na nikuwa hivyo nikamaliza masomo yangu na nikarejelea. Kuja hapa Kenya nikapata masuala makuu ni ya kikatiba.
Nimetoka kwenye nchi ambao tumepiga kelele kuhusu ukatiba, vile ambavyo minorities watakana kuangaliwa.
And they are fairly more developed than us by far.
Yeah, than us. Yeah. Sasa haikuwa vigumu kujiingiza kwenye lindi ya siasa na kuambia watu katiba huwa namna hii. Wakati wa maoni tukafunza Wakenya kuhusu sheria, kuhusu katiba, kuhusu haki zao, kuhusu jinsi ambavyo katiba hutengenezwa. Na nikapata fursa ya kuajiriwa na Committee of Expert kwa mwaka moja na nusu. Kwa hivyo tukaandika katiba na nikapata pia fursa ya kuifunza. Nikapata pia fursa kupitia kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kutekeleza security reform sector, health reform sector, mambo kama sasa tulikuwa kwa agriculture, hizo ma working group, kujua ni nini kinaendelea, nikajihusisha pakubwa.
Hizo working groups.
Na ya nimekuwa hivyo, na jambo likienda mrama naingilia. Kwa mfano tulipomaliza kuandika katiba, wakati swala lilikuwa ni kuhusu shule, tukiwa tu tumetoka chuo kikuu tukaanzisha shule ya Tumaini House School.
Pale Ng'ambo.
Tukatoa elimu bure. Ng'ambo ni kwenda tulienda. Tulianza chini ya miti hapa Menengai Social Hall. Chini ya miti.
Hapa Bonde.
Hapo Bonde. Alafu wale wahisani wakatupa ya kwamba kujeni, baada ya sisi kutoka nursery school mnasomea kwa andarufu. Sasa nikawa kwamba najihusisha kwa masuala ya umma. Wale wengi tumesomesha sana ni watu wakubwa, ni watu tunakutana, wengine walipata nafasi za kazi na huwa wanatuita walimu, tunashukuru. Kutoka hapo mahali ambapo pengine nimejihusisha pakubwa ni masuala ya haki za kibinadamu. Ikiwemo swala la kufanya kwamba wale ni dada zetu kupigania haki zao, kumaliza maneno ya FGM, kumaliza maneno ya GBV, kwa sababu ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma kama nchi. Nchi ambayo inaruka na bawa moja ya wanaume peke yao haiwezi shindana na nchi ambayo ina mabawa yote mawili, ambao ni wanaume na wanawake. Kwa hivyo kwa kijumla yale ndio maneno nimejihusisha nayo, lakini ya kibinafsi mimi pia ni mfanyibiashara mdogo hapa katika mji wetu wa Nakuru.
Values gani na define your leadership style?
Ya, ile values ambayo ina defend nini yangu ni integrity, ya kwamba I am a person who can say nimependa sana integrity. Nimependa pia changamoto ambayo naweza kuwa nayo suluhu. Wakati ambapo watu wengi wasomi hawangeingia kwa matatu sector, niliingia kwa matatu sector, nikachaguliwa pia kama mwenyekiti hapa mjini Nakuru, nikasaidia kuleta reforms kwenye matatu sector. Nikaanzisha sacco, nikaweka ya kwamba wakati nikajaribu ku streamline kabisa sacco, na tulikuwa namba 3 nchini Kenya ya town service, which is a very good milestone.
Uka streamline.
Kwa hiyo mahali popote nimeweka kiatu changu, Mungu amenisaidia kidogo, nikapata ya kwamba I live in prints.
Hizo values zimework out.
Hizo values zina work out. I also believe in the rule of the law. Kwa hivyo sheria mahali ambapo iko. I also believe in human rights na pia the freedom of the individual. The most minority inakuwaga the individual. Sababu unaweza kuwa umetoka kwenye kabila kubwa, unaweza kuwa umetoka kwenye utajiri mkubwa, lakini as an individual inaweza kuwa haki zako zimerushwa nje na unabaki. Tumeona matajiri wakilia, tuliona mtoto wa Moi akilia kwamba hana chakula, na ni mtoto mwenye ametoka.
Kuna jumba imeangushwa Mombasa juzi ya tajiri, imeangushwa juu ina cause insecurity.
Naam, imeangushwa insecurity. Kwa hivyo Yeah, I believe in the rule of law.
So the rich also cry.
I believe in the freedom of the individual kama mtu. Sasa hata hatujui kabila, hatujui rangi, the freedom of that one individual. So baadhi ya yale mambo ambayo niongoza ni hivyo, na ni jambo ambalo nashukuru Mungu. Na jambo lingine ni ya kwamba nimesimama mara mbili tatu, na ili ya kwamba niwezeshwe hivyo ni ya kwamba I am not corrupt. Hakuna wakati wote nitaenda nichukue loan ili ya kwamba nikanunue kura ili nichaguliwe.
Ukichaguliwa, vile tu umesema, unajua there's power in the word, eh?
Mimi ni, yeah. Naam. Naam.
Na umeattempt, umesema twice, you are going for the third time, eh?
Yeah.
Ukichaguliwa hii time round, Priorities zako tatu kwa East itakuwa gani?
Naam.
Tatu.
Number one ni ya kwamba we create a conducive environment for trade and commerce, kwa sababu ya the headquarter ya commerce in Nakuru as a whole, as yote. Na commerce is a service industry, na service industry
ECT is in East. ECBD.
Yeah, ECBD.
Hizi mabank zote.
Hizi mabank zote.
Hizi in your constituency.
Hizi insurance company, hizi all service industry. Lazima tu create hiyo. Lazima pia tu create nafasi za kazi nje bila kwenda nje. Hiyo ni kusema tunaweza hire watu ambao wanafanya kazi nje kupitia runinga wakiwa bado hapa Nakuru Town East. We must create a conducive environment kwa kuweka security. Hatuwezi kufanya hayo mambo na ile kitu inatuongeza ni magenge ya watu wenye visu. Hakuna mtu atawekeza mahali hakuna security. Kwa hivyo lazima tuangalie security, na security huwa inaletwa wakati vijana wanapata ajira. Security hailetwi kuambia vijana waue vijana wengine na mtutu wa bunduki. Lazima tuanze kujiuliza ni factory gani tunaweza unda, hizo ambazo vitu ambao unasema zingine ziko Nakuru West, zingine ziko Nakuru East. Lazima tuanze kuziangalia upya, tuone ni wapi tunaweza wekeza mafactory.
Vijana wachoke.
Vijana wachoke, wapate pesa jioni.
Mfukoni.
Jioni apate si town inakufa saa 2 usiku, hakuna hata gari hapa.
wale families,
Lazima vijana ujana wao wafurahie.
Because Because vijana ndio wako na nguvu ya kukaa nje usiku.
Ndio wako na nguvu ya kukaa. Sasa mimi ukiniambia niende nianze hata kesho sitaweza kwenda kazini.
Tukae hapa mpaka saa 5.
Hatuwezi. Sisi tuenda tukae na mama nyumbani, tule vizuri, tuongee vizuri kuhusu watoto wetu, waombee wapate kazi. Na baadhi ya zile policies ambazo tunataka kupush ni ya kwamba Nakuru haiwezi endelea kiuchumi bila hii maji ambayo tulipata hapa
Ya Lake Nakuru.
Hii maji ya inaitwaje hii damu yetu?
Hii damu yenye inatoka Kuresoi.
Kuresoi hapo. Hapo. Ili tupatie maji, mafactory yetu yapate kazi.
Naona hiyo damu ikiwa karibu na hiyo jina, hiyo damu yetu hiyo.
Ya hiyo jina hiyo. Hiyo ni damu ya kaunti ya Nakuru. Na tutakani kuwa na uoga kuidai ili tupe maji ya kutosha, kwa sababu unapoongea na our manufacturers wakwambia hatuna maji na umeme wetu uko juu sana. Na bunge utasikia sauti yangu nikipinga tuwe na mabrokers wa power. Tunatakana to reduce the power down ili ya kwamba factory zetu ziwe shindani. Hii tunasema viwanda vyetu tuone nafasi ya kazi ili labor iwe chini, ili ya kwamba labor pia iwe inafaa. Jambo ingine ya tatu ambayo utanisikiliza nikisema, watu wengi wangu si watu ambao wana mashamba. Kwa hivyo wanastahili kula chakula bora. Nitapinga sana chakula ambao ni sumu kwa wananchi wote wa nchi ya Kenya, na hasa wale ambao tunaambiwa kuna chakula ambao nakuza changu na familia yangu, hiki kingine nakuza cha watu waende wakale. Kwa hivyo masuala ambayo utanisikia nikihusika nao sana ni masuala ambayo inapeleka jamii mbele. Masuala mengine utanisikia ni masuala ya kiuchumi na masuala ya haki za kibinadamu. Yale masuala nikifika bungeni utasikia. Na mimi si mtu wa kunyamaza pale bungeni. Mimi si mtu wa kuhongwa. Mimi ni mtu ambaye nitaridhika na mshahara wangu. Nitaridhika na mshahara wangu kama mbunge.
Na mshahara yako ndio utafanya naye mambo yako, sio?
Yeah. Na ile ya CDF yote ni ya CDF. Hiyo ni kusimamia na iende kwa upande wa CDF.
Yes, eh?
Naam.
Josephine anauliza eti crime rate ime increase in some areas, especially at night.
Naam.
Eh?
At night, yeah.
What will you do differently to improve this?
By creating job and employment, lakini si kutuma vijana waue vijana wengine, kwa sababu hauwezi maliza insecurity wakati ambapo vijana wako njaa, bado itakuweko. Lakini if we build factories vile inatakana 5000 every year, na tuweze kuwapatia vijana na kuelekeza katika maadili ya kwamba shilingi mzuri ni ile shilingi ambayo jasho inamwagika, Hiyo ndio shilingi mzuri.
yenye umetolea jasho.
Lakini wakati tunafunza vijana wetu ya kwamba kuna deals, kuna kucut corners, kuna najua nani, wakati huo una create insecurity, sababu what you are creating is a value system that is inimical to development and security of us as a nation Na sasa za town.
That's very powerful. That unapanda mbegu mbaya.
Yeah. Na unapoipanda kuivua ni ngumu, sababu atazoea, hataki kuchoka na anataka maisha bora.
And these are young person. These are young person. Yes.
Sasa lazima uonyeshe mbio nyumbani.
Akiona mvua inakuja ni mbio nyumbani.
Lazima uonyeshe kijana ya kwamba unapomwaga jasho, si kusema wewe ni mjinga, ni kusema kwa wakati huo, kwa kipindi cha kuwa kijana, unaweza mwaga jasho na jioni uende udance the whole night, na kesho utakuwa na uwezo huo.
Mwaga jasho. Very fresh and healthy.
Na iko wakati utakosa kuvunja hiyo mifupa. Kwa hivyo insecurity is brought about by unemployment.
Yes. Yaani mifupa pia iko na wakati wake wa kuvunjwa.
Ya kuvunja. Na ni muhimu, na ni muhimu. Usikuja kwamba ukifika miaka yetu ndio unaenda kuonekana na ndogo ndogo kila mahali.
Ukicheza hapo. Eh? Yes.
Yeah, ni tabia mbaya.
Mwesh, sijui position yako ni nini kwa swala nzima ya NCD C what E C E CDF.
Naam. Ya CDF.
Are you in support of it?
Mimi pangu ningesema CDF.
And because now you are going into the system.
CDF tulienda kotini na shirika lisilo la serikali ya ZGG na it was declared unconstitutional.
Eh? Serikali. Yes. Yes.
Mimi ningependa sana hiyo ya kwamba ibaki hivyo, ili wale wabunge wanaenda, anaenda bungeni si ya kwamba kuna mahali ambapo anaweza zoa pesa za wananchi.
Ibaki hivyo. Ehe.
Iwe ni ya kwamba ameenda pale because he has nini debate prowess. He can think outside the box.
Yes.
He can lead, he can represent well, he can look at our laws, na zile ambazo ni mbaya tunatoa, zile ambazo haziko tunaweka.
Represent well. Yes. Yes.
Mimi ningependa mbunge wa aina hiyo, na nimekuwa nikisema hivyo kuanzia 2017, hata kabla ya kwenda kotini.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo mimi pangu ni kusema badala ya CDF mbunge anaonekana kana kwamba yeye ni Mungu na ni pesa yangu ya kodi.
Yes.
Wacha serikali ichukue hiyo pesa, wacha kila mtoto apate nafasi sawa ya kusoma kupitia kwa hiyo pesa. Rais ana basari, gavana ana basari, mbunge ana basari, women rep ana basari, MCA ana basari.
Yes.
Mbona hiyo basari tusikusanya tuweke pamoja, watoto wasome, na kama kutakuwa na kasoro kidogo, hiyo ni kwa kila mtu.
So mbunge asiwe na lump sum money ana manage from the exchequer.
Haiwezi kuwa ya kwamba wewe unafanya kazi ambao wewe mwenyewe ndio nyapala wako mwenyewe.
Ehe.
Sasa ni vibaya ya kwamba nimejenga hii lami na mimi mwenyewe ndio nitasema kama ni mzuri ama ni mbaya.
Ehe.
Kibinadamu inatakana kwamba mwenye kujenga lami kuwe na mwingine ambaye atakuja kunyampala ambao ni mbunge na kusema hapa hukuweka kokoto ya kutosha au kununua ile lami quality ya kutosha.
Akuulize what happened.
Yeah, what happened? Na hauwezi jinyapala wewe mwenyewe. Hiyo ndio msimamo wangu.
Yes. Yes.
Lakini ikiwa ya kwamba bado kutakuwa na CDF, mimi shughuli yangu ni kufuata sheria ya CDF.
Yes.
Wale ambao kamiti wakienda komo, mimi kufungisha mtu kwa sababu umeiba mali ya umma sitasikia vibaya.
Yes.
Kwa sababu utakuwa kwamba 3% mmekula. Sasa kama bado mnafuata hii ingine, basi ni kusema kwamba mkono wa sheria ukufuate. Na mimi nikila, wacha nifungwe jela.
Aya. Ufungwe?
Jela.
Ehe.
Kwa sababu nimelipwa vizuri. Hakuna mbunge Afrika analipwa kama mbunge wa Kenya.
Yes.
Tunalipwa bora kuliko South Africa, tunalipwa bora kuliko wa Nigeria, tunalipwa bora kabisa.
Na hizo mataifa unasema kiuchumi hata wako mbele yetu.
Wako mbele yetu.
Eh.
Kwa hivyo kama nalipwa vizuri na bado naiba, funga mimi jela.
Ehe. You've said ukiingia tu hivi, priority yako tatu umetueleza.
Naam. Naam. Yeah.
Alafu long term yako ya East itakuwa gani?
Long term yangu ya East ni ya kwamba apart from being a commerce center, tuwe ya kwamba tunafanya industry. Baadhi ya yale mambo nitafanya bungeni ni kusema gari isikuje ikuwa complete, tufunge hiyo.
Ehe.
Nikiungwa mkono na vijana nitakuwa nikisema ili vijana wapate ajira, wapate knowledge. Badala ya kuunda sofa set tuunde gari.
Yes.
Badala ya kuunda vitu ambazo pengine hazina soko tufanye hiyo.
Yes.
Na kwa sababu tuna elimu ya kutosha.
Ehe.
Unajua elimu ya Kenya hapa kanda Afrika we are almost the best.
The best.
Sasa lazima tuweke hao vijana kwa pamoja.
Yes.
Tuweke akili yote kwa pamoja. Tuunde kitu ambayo ina soko ambayo hata huyo kijana atafurahia.
Because I think hii mifano umepeana ya assembling, Haita apply kwa gari peke yake.
Ndio. Haita apply kwa kitu yoyote, mashini yoyote.
Ita apply kwa And I think that is a whole absorption sector.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Ehe.
We want the youth employed. We don't want to be shooting youth that ya kwamba amekosa kitu ya kula, ameenda kuiba pale ili apate kitu ya kula, tumempiga risasi.
And I think that's very good because this is also a city constituency.
Yeah.
Ehe.
Kwa hivyo lazima tuweke hiyo city status, Tuweke security, tuanze kujiuliza ni wapi ambao tunaweza fanyia mambo fulani ili ya kwamba vijana wakapate ajira.
wawe Absorbed.
Na hiyo itakuwa conscious and deliberate. Nitapiga nini, I will knock. Hakuna kazi ati ile ya kwamba ati mbunge hawezi ongea na gavana. Hiyo ni upotovu wa kisheria. Inasema tushirikiane, haijasema kwamba kila mtu awe kwa reli yake.
We are not parallel.
Yeah, we are not parallel. Tushirikiane kwa minajili ya uendelevu wa wananchi wote kwa jumla. Kwa hivyo pesa ikivujwa ya kaunti nitapiga kelele kwa sababu bado ni pesa ya wananchi wa Kenya.
Affect your residents.
Nao wakiona ninafuja yangu wapige kelele. Mimi nitatii. Na mimi nitawatiisha. Naam.
You have competitors.
Na niseme vizuri, nimewahi kuwa mahali ambapo sekta ambayo nimepata pesa. Naam. Nimekuwa kiongozi wa matatu za Kanu Street Travelers Sacco. Zilikuwa gari karibu ya 200.
KST.
Fedha ambayo ilikuwa ikipitia kwenye sacco ambayo nilikuwa mwenyekiti ni 700,000 daily, which means at that particular time I had more money, I was in charge of more money than CDF. Na ningependa watu waende waulize kama kuna pesa ilifujwa, kama wale watu wananiheshimu, kama wananitii, kama wananidai, kama nilipotoka hapo nilinunua Prado, sababu sio pesa inaweza. Kama nilinunua shamba per day.
700,000 per day is Big money.
Kama nilinunua shamba ama ploti. Kwa hivyo when I say I am a Man of integrity, that is something I believe, that is a value I was given by my parents, they are late.
In simple terms, kama uli misuse office.
Lakini my father was a man of integrity, my mother was a man of integrity.
And those are values you picked.
Those are value system that I pick. Na pia katika dini nikaingia ya Kiadventista. Sasa we have fundamental beliefs.
Leo ni siku yako.
Leo ni siku yetu. Sasa we have fundamental beliefs, na among those beliefs ni kutii sheria ya Mwenyezi Mungu, na moja inasema usiibe. Kwa hivyo usiibe ya umma na usiibe ya mtu binafsi.
Because I think hata hii umejibu swali yenye nilikuwa nataka kukuuliza. Umejibu na hii ya hizo value systems, Because nilikuwa nataka kuguzia masuala ya competitors wako.
Value system, yeah.
But I think umeaddress vizuri chenye kinaweza kukufanya different from your competitors.
Na kwa sababu hawako hapa kujitetea, I can only talk about it is good to vote people with integrity. It is good to put them on an interview kwa sababu Hii constituency haikuzaliwa leo.
Kama hii.
Where have you been? Mimi nimesema when the country needed the constitution, I was there.
Second liberation.
I was there.
Constitutional agitation.
I was there. When the citizenry wanakuwa na ugumu kuelewa hii katiba, I Avail myself.
Unachanganua.
When education was a challenge in Nakuru, I started a school.
You were there. You started by the way, Hopewell, eh?
Hopewell, no, ilikuwa inaitwa Tumaini House School. Hopewell pia ilizaliwa na hiyo na ika open up Tumaini.
And it is Up and running.
It is up and running. When Kenya had a challenge with banking, nilianza microfinance ambayo ilikuwa inajulikana kama Faidi Kenya. Kwa hivyo have I given myself ile elimu nilipewa na Kenya?
Yes.
Have I served my country? Proudly so. Kwa hivyo ninaposema hivyo, and have I had opportunity ambao ningekuwa corrupt? Many. Have I desisted from that? Yes. Do you have a very good candidate? Yes. Tunapowekwa na wale wengine, ask them the same question so that we can now compare. Kwa elimu ni mimi ushukuru Kanisa Katoliki na Municipal Council of Nakuru ilifanya ya kwamba elimu ikawa wazazi wangu wange afford, na I got an opportunity to study here and to study abroad. I'm forever grateful for what Nakuru has done for me. I will never forget. I am a son of Nakuru Southside. Mimi husema hivyo. Nimezaliwa Flamingo, najua shida, najua tabu Ya Flamingo hapa.
Flamingo hapa.
Na najua jinsi ya kwamba Kimathi.
Flamingo ni jirani ya Kimathi.
Mimi najua ya kwamba vile ambavyo elimu inaweza badilisha mtu kwa sababu ilibadilisha maisha yangu na ndugu zangu. Naam.
That's very good, eh? Kifoto Angwenyi anasema,
Naam.
Will you set up an active office where residents can raise concerns?
Of course. Because I'm not afraid. I'm not stealing from the public. So the public is welcome. I don't bribe. Mimi husema hivyo.
So open door policy.
Open door policy, na ukienda mahali popote utasikia huyo Hahongi wananchi. Sababu mimi I consider it ya kwamba wakati ambapo unataka kazi na unaenda na pesa, hiyo ni kusema ya kwamba you are very rude employer. Employee.
Employee.
Kwa sababu you are bribing your employer. Hiyo ni kusema utaiba. Kwa sababu hakuna mtu hutoa pesa zake fururu mtende, lazima awe na formula ya kujirudishia.
Atarudisha.
Sasa wakati ambapo nitachaguliwa, kama CDF itabaki kwa bahati mbaya, all of it will be used for the benefit of the constituents, Nakuru people.
Nakuru people.
Yeah. Na ningependa mahali popote mtu aseme mahali ambapo ameniona mahali ambapo kuna ufisadi, ama mtu akasikia kwamba navunja sheria kiholela, ama akapata kwamba siheshimu haki za kibinadamu. Nimekuwa na biashara ya kuuza mafuta. Nina wafanyikazi ambao naweza walete na waseme walipokuwa wafanyikazi wangu.
Boss ako hivi.
Ya, kama mimi ni boss wa aina gani? Namna hiyo. Sasa ni vizuri tunapoangalia mtu tumwangalie kabisa. Sababu si ubatizo ambao hufanyika mtu kuchaguliwa. Vile ambavyo alivyo ndiye atakavyoendesha atakapofika kwenye bunge. Naam.
Kuna issue hapa.
Naam.
Mambo ya crime ulishajibu, sio?
Naam.
Mambo ya crime ulishajibu. Acha nione yenye hujajibu.
Naam.
Because kuna maswali hapa iko repeated, eh?
Yeah.
Oh,
hata kiulizo tofauti nitajibu.
Utajibu?
Ndio, niko kwenye interview. Ndio.
Kuna Angela Gadhu anauliza, water shortage is still a big issue.
Naam.
How will you address this?
Hiyo nitapiga kelele mara hiyo hiyo. Kwa sababu tuna dam hapa Kuresoi. The name is escaping me. Lakini kuna dam ambayo ni ya mji wa Nakuru, ambayo inatakana kulete maji na hasa kule kunaitwaje Mzee wa Nyama, Kiamunyi, hivyo. Kwa hivyo hiyo utapata kelele yangu. Kitu cha Nakuru kije Nakuru. Kando na hiyo, Lake Nakuru National Park tutapiga kelele. Asilimia fulani lazima ibaki hapa.
Inaitwa Itare.
Ya Itare Dam. Tutapiga kelele Itare Dam, lazima maji yateremuke kwenye Nakuru. So mimi kama mwakilishi, kazi yangu ni kupiga kelele mahali ambapo mama hatafika. Lazima anitume, na ndiposa naitwa mjumbe. Mjumbe ni yule ambaye anabeba jumbe na ujumbe kutoka kwa wananchi akipeleka bunge. Bunge ni mahali ambapo wabunge wanakutana. Kila mbunge na hitaji ya mahali ambapo ametoka. Wakati unasikia kutoka Western wanapiga kelele bei ya sugarcane na madeni yanafutiliwa mbali, ni kwa sababu wabunge hao wamejipanga na wanapiga kelele. Mimi maji nitapiga kelele na utasikia. Naam.
Mama Masi anasema, Me am a single mother.
Naam. Naam.
Mimi ni mama wa watoto wangu, sina mzee.
Naam.
Mipango gani uko nayo na sisi? Single mothers vile tunaitwa.
Baadhi ya kazi muhimu ambayo mbunge anaweza fanya ni kuwa na takwimu ya mambo kama hayo, ili ya kwamba kama ni basari, kama ni nini, unakuwa ya kwamba unaweza jua mtoto mwenye baba na mama atapata nafasi kubwa zaidi kuliko mtoto ambaye analelewa Na mama mmoja, na mzazi mmoja.
Na both parents. Na mzazi mmoja.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yatachukuliwa kwa uzito. Mtoto ambaye pengine ana ulemavu ni vizuri kuangaliwa kuliko yule mtoto ambaye pengine hana ulemavu. Kwa hivyo single motherhood, yeah, is an issue, is a very big issue.
Na wako kwa hii constituency yako.
Kwa hii constituency wengi tena. Hata jumbe yangu ya siku ya Men's Day, I gave a sermonette ambayo tulikuwa tukiuliza where are the men, kutoka kwa kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 11.
Hii ya juzi.
Kwa hivyo I am aware ya kwamba we have a problem. We are asking ourselves where the men are. But the men are running away, sababu unapotoa mwanaume ile uwezo ya kuprovide, anakimbia, anajiham, anakuwa kwamba ni mtu ambaye haishi vizuri. Lazima tuunde hiyo mafactory, lazima tuwe we consciously and deliberately bring the cost of power down. Lazima tupatie wanaume ile hadhi ya kuwa kwamba Mimi ni ndume, kwangu kutaliwa nyama nikisema, kwangu mtoto atasoma.
Hiyo umasculinity.
That masculinity must come back.
Must come back, huh?
Ili ya kwamba hiyo maneno ya nini ya kwamba wanaume Wamepotea potea, Ya, wanaitaitwa majina, tuweze kukomesha.
Wanaitwa majina. Ya kuwadunisha.
Yeah.
Ishe.
Na wale wanaume wenye watoto nje pia tunawahimiza. Hakuna mtoto wa nyumba, hakuna mtoto wa nje. Watoto ni watoto. Kama umezaa, lazima ujukumuishwe na sheria kuweza kuchukua nafasi yako kama baba kwa watoto wako, aidha umewazaa kwa nyumba ama nje. Those are the issues we are talking about, human rights.
Yani uwajibika.
Ajibika. Suriza. Na hata kama ni bibi yako ama ni mama mwingine, sio mtoto amebeba chembe chembe zako,
Out of love. Out of love, that's a product.
Huyo mtoto ni mtoto wako.
Yes, take care.
Somesha yeye, lisha yeye, na pengine yeye ndiye atakusaidia.
Yes, you never know.
Tumeona wengine wakisaidia. Kwa hivyo kama mama huyo, na tupate ya kwamba tunaweza surutisha yule ambaye amempatia huyo mtoto kuweza kuchukua nafasi yake kama baba, hatutaogopa kufanya hivyo. Naam.
So wanaume wawajibike.
Ni vizuri kuwajibika. Kwa sababu unazaa mtoto, unataka nani akulee? Lazima tujiulize maswali. Naam.
I think maswali nimeexhaust kwa upande ya listeners unless ingine ikuje. Na balozi, tumebakisha dakika 7 ile ifike saa 2, wakati nitakuwa nawaacha kwa mkono ya kaka Vin kwa mizizi ya rumba. Maybe Mwesh.
Naam.
Now maybe your concluding remarks.
Yeah, my concluding remark ni ya kwamba kidemokrasia tumepiga hatua. Na Kenya na siasa huanza tunajihesabu. Ndio mimi huambia watu we take a census. Ndio tujue watu wangapi walikuwa kazi. Ndio tuweze kuestablish hata taxes. Ndio tuweze sasa kuja kuchagua ni nani anaenda kusimamia hizo taxes. Ni vizuri kujua hivyo. Jambo lingine ni kujua kazi ya kila mtu. Mbunge ni wa kuwakilisha. Wakati wowote unasikia kitu kimeenda, gharama ya kitu kimeenda juu, mjumbe wako alihusika. Asiekelee rais, alikuwa na nafasi ya kupinga. Kwa hivyo wakati unasikia kuna finance bill, ni jukumu ya mjumbe wako kusoma. As a matter of fact, in democracy we say there is no taxation without representation. Hauwezi ukatoshwa bila kuwakilishwa. Hiyo ni demokrasia the world over. Kwa hivyo unapochagua mtu, jiulize, je, huyu ni mtu aina gani? Je, ana elimu ya kutosha ya kuweza pale bungeni na kuweza kuwakilisha matakwa yangu? Tatu, wakati kitu kitaenda mrama, integrity yake imefika kiwango gani?
Iko level gani?
Ni mtu ambaye ataenda akihongwa atakuuza. Na tuliona ni mtu ambaye anatii sheria, ni mtu wa aina gani? Na ni kwote. Na mambo ambayo hutudanganya sisi kama wapiga kura ni yapi? Vyama, nyimbo, maneno kama yale.
Matokens.
Yeah, tokens. 2,000, 1,200. Hiyo ni mambo haitatusaidia. Hiyo nitasema ni hongo. Umehongwa ukapeleka mtu wa kuhongana bungeni, amepata fursa ya kwenda kuhongwa zaidi, na kwa hivyo hatutaenda mbele.
Na atarikaba.
Na mtu yeyote akuombi kura. Mtu yeyote akuambii dua zangu ni hii, jozi yangu, kama vile ambavyo umefanya ni interview mzuri ya kwamba wote waletwe hapa, wapate fursa ya kujieleza, wajulikane kama wanajua katiba, kama wanajua sheria. Kama ni mtu akienda pale bungeni ni mtu wa kuongeza idadi, ama atachangia katika maendeleo ya nchi na mahali ambapo ametoka. Kumbuka hakuna Nakuru Town East constituency bila Kenya. Mbunge wa kitaifa anaitwa mbunge wa kitaifa kutoka eneo bunge la Nakuru East.
fulani,
Kwa hivyo lazima awe ya kwamba anapeleka Kenya mbele, kwa sababu hauwezi peleka Nakuru East mbele na uache Kenya Lazima asikuwe mkabila, kwa sababu ukabila hutumika katika ufisadi.
nyuma.
Mtu anaiba, anakimbia nyumbani kwa jamii, jamii inamkita mtu yetu anakwisha, lakini alikula yeye na Na familia yake.
kwa jamii, Na family. Na network yake.
Kwa hivyo mtu yote ambaye anakuja kwa jina ya ukabila, mtu ambao unajua pesa hizo hakuzipata kwa njia mzuri, mtu yoyote ambaye anakwepa kwepa wakati ya interview kama ambao tumekuwa naye, huyo mtu hata ukimpeleka bungeni ujue It is a fact.
And do you know it is a fact. Nimeita watu.
Kwa sababu hataki aje, Yeah, aje ataki aje Ataki aje aulizwe maswali, ataki kujulikana.
watu tuko na record. Eti kwa radio nikuje kufanya nini?
Mimi nimesema nimezaliwa hapa Flamingo, nimesoma hapa Nakuru Day, najaribu kidogo, yani unaweza fuata historia yetu.
Ni vitu Umehead matatu.
Nimekuwa kiongozi, nimehead matatu, nimekuwa mtu ambao watu wananiona, watu wataona ai, na hakuwa na hii ploti mbili tatu, mbona ametoa wapi?
Imetoka wapi?
Hakuwa na gari aina hii, imetoka wapi? Na ningependa kupigwa msasa ili ya kwamba unaponipeleka pale baada ya mwaka mmoja ukiona ya kwamba mimi ndio ninajilimbikizia, utaniuliza na mlalahoi hivyo. Na mimi husema kabila ni tatu: walala hoi, walala hai, walala heri.
Imekuwaje? Yes.
Na wakati mwingi walala hoi ndio wengi, na wakati mwingi ndio udanganywa, kwa sababu wanadhani kuna kitu ambacho ule mlalaheri anafanya. Wengine ni connection tu ya kwamba amepata tu njia ya kuibia walalahoi, kwa sababu ni nani wengi? Walalahoi. Ni nani wanatoa kodi kubwa?
Hiyo ukichora hiyo triangle huko basic na
Walalahoi. Ya base yote ni walalahoi. Kwa hivyo mimi husema nyinyi ndio wengi, na mkiamua kupeleka walalahoi ambao watawatetea sawa.
By the way. By the way.
Mkitaka tuendelee na hiyo pyramid ambayo yule mkubwa ambaye achangii chochote kazi yake ni kura, tutakuwa namna hiyo.
Wakae juu.
Kwa hivyo nyinyi mna uwezo, na uzuri tulipigania demokrasia. Hakuna mtu kushikia bunduki wakati unapiga kura. Unapiga kura kulingana na vile unaona.
Mwesh, hebu eleza vijana ndio hii wamemaliza mtihani this week ndo KCSE, na kuna wenye pia hawajashughulika kupata ID na hii voters card.
Yeah. Naam. Tungewahimiza sana, tungewahimiza sana vijana, mtu yoyote ambaye hapigi kura na mtu yoyote ambaye halipi kodi, hao ni maadui wa serikali.
Vitu mbili hizo.
Lazima upige kura, lazima kulipa kodi, na ili ukuwe mpiga kura lazima kujisajili kama mwananchi wa nchi ya Kenya.
Yes. Yes.
Bila ID hautachukua voters card. Bila voters card, hata ukipiga kelele namna gani, hautachagua mtu ambao unaenzi.
Yes.
Na tunasema muwasikilize.
Yes.
Nyinyi ndio mmetoka shule juzi, nyinyi ndio akili yenu iko fresh. Mkiona mtu hawezi wapeleka mbele, weka yeye kando, kuwa rafiki yake. Na ndiposa huwa tunafanya secret ballot, chagua kulingana na uwezo ya watu.
Yes.
Hakuna mtu atajua ulipiga namna gani, mtu atajua tu ya kwamba alishindwa, na hiyo ni jambo ambalo tunazingatia sana.
Thank you very much.
Naam. Nimeshukuru sana kwa hiyo interview, na wakati mwingine fursa ikipatikana, wale wengine kama waji, mimi nimejitolea. Na kwa topic yote ya katiba nililipwa vizuri na nchi ya Kenya kuandika, kusomesha na kuchanganua.
Yes. Na kuchanganua. Kwa kuchanganua, yes.
Kwa hiyo kukuwa na jambo yoyote ya kikatiba mahali ambapo haieleweki vizuri, mimi niko tayari wakati wote, usiku mchana.
Iko no, because I know vile unaichanganua katiba, you make it easy to understand.
Naam. Naam. Naam, na ni muhimu.
Watu wanaogopa hiki kitabu.
Ni vizuri kusoma.
Hiki kitabu watu wanaiogopa.
Hiyo ndio mwongozo wa nchi ya Kenya. Mbunge yoyote ambaye haelewi katiba, hapana peleka yeye bungeni ya hata MCA, sababu kila kitu kiko hapo, mpangilio wa nchi ya Kenya.
Yes. Plus MCA. Ni. Yes.
Kama haelewi katiba, we muache tu hapa nyumbani, wacha awe chairman wa matanga, chairman wa ruracio, wa soko, maneno masuala kama yale, lakini bungeni lazima uelewe katiba.
Yes. Wa soko. Hi. Thank you very much.
Asante sana.
Mpaka next week balozi, tulikuwa katika kipindi cha Upeo wa Siasa na kiongozi Ben Gathogo. Mpaka wiki ijayo, keep it 89.2 FM.